Hey, yeah. Ah, Kakola, oh yeah. Mizingo FC, oh yeah. Umoja ni nguvu, maendeleo ni sisi, oh yeah. Yeah. Tulikaa pamoja mezani, wadau wakafika kwa amani, kila mmoja akatoa mawazo ili vijana wapate nafasi zao. Kakola yetu inahitaji uwanja, ndoto zetu zisibaki uwanjani. Tunataka sehemu ya michezo ili vipaji vionekane leo. Tukishikana mikono, hakuna kitakachoshindikana. Sauti ya wana.
Asante, naendelea kuwajuza tu ndugu wa Tanzania, wadau wa michezo na wageni waalikwa wote, karibuni sana katika ukumbi wa Mizingo Hoteli.
Nchi leo imekuwa nguvu ya mtaa. Tunataka uwanja kwa ajili ya vijana. Mizingo FC tunasema maendeleo ya Kakola yaonekane, mpira ulete umoja, vipaji vipate njia.
Ehe.
Wana ndoto kubwa, wakipata nafasi watafika juu. Michezo huleta amani na kuunganisha jamii. Tusikubali vipaji vipotee kwa sababu ya sehemu kukosekana. Yeah. Leo tunapaza sauti.
Ndugu wageni waalikwa, wadau wa michezo, viongozi, meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, karibuni sana katika ukumbi wa hoteli ya Mizingo Hoteli. Mizingo Hoteli tunasema tunakuthamini na tutaendelea kukuthamini. Hivyo basi, ndugu viongozi pamoja na wadau wote, bila kupoteza muda, naomba sasa twende kwenye utaratibu ambao umetuwezesha kufika hapa. Hivyo basi, bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe, sijajua ni mwenyekiti, ili aweke kikao wazi, na baada ya hapo twende kwenye zoezi la utambulisho. Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya mambo mengine yanaendelea. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Yohana Sefania Lupande, mwenyekiti wa timu ya Mizingo. Nimesimama hapa kwa ajili ya kufungua kikao, na kabla ya kufungua kikao ningependa tupate sala kidogo, kisha tuendelee. Katibu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamani, mimi ni Mkatoliki lakini kwa hiyo haina shida. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, tunajikabidhi mbele ya mikono yako. Naomba utupokee sisi tukiwa na akili timamu, tunyenyekee na utuonyeshe wokovu wako, tusimamie na utuongoze kwenye kikao chetu tunachokianza, tumalize tukiwa salama na tuazimie yale ambayo tumeyaleta mikononi mwako. Kwa uwezo wako na jina lako tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye hai.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana, asante sana,
Mpaka hapo kikao kiko wazi.
asante sana mwenyekiti, makofi mengi ya kutosha. Asante sana. Basi sisi tuendelee kushukuru sana. Tutaenda kwenye dhumuni kuu la nini tuko hapa. Basi uliandaliwa kwa ajili ya utambulisho, karibu.
Ndugu wageni waalikwa, waheshimiwa pamoja na wadau wote wa michezo mliofika hapa, kwa utambulisho, kwa kuanza na kujitambulisha tu, ningependa Nimtambulishe mwenyekiti wa timu ya Football Club ya Mizingo FC apunge mkono popote alipo. Ningependa pia kujitambulisha au kumtambulisha msemaji na meneja wa timu popote nilipo nipunge mkono. Ningependa pia kumtambulisha katibu msaidizi mwenzangu apunge mkono pia. Kiongozi wa nidhamu wa timu apunge mkono pia. Pia nipende kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali. Ningependa kumtambulisha mwenyekiti wa kitongoji chetu popote alipo apunge mkono. Wadau mbalimbali wa michezo mliohudhuria kikao chetu, ningependa pia mpunge mkono. Wazee wa timu ambao ni wazee wetu washauri wa timu yetu ya Mizingo Football Club, ningependa wapunge mkono pia. Wachezaji wa Mizingo FC Football Club ningependa wapunge mkono pia. Wazee wa kijiji kwa ujumla ningependa mpunge mkono pia. Kwa mantiki hiyo, utambulisho kadhaa uliobaki, mwenyekiti wangu ningependa kumkaribisha.
Utambulisho unaofuata, na ningependa kabla sijatambulisha viongozi wengine waliotufikia siku ya leo, ningependa kumtambulisha mdhamini na mkurugenzi wa timu ya Mizingo FC popote alipo asimame ajitambulishe, kisha nitamkaribisha atambulishe na viongozi baadhi nitawatambulisha. Karibu.
Asante. Kikao hoi. Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu, habari zenu? Kwa majina naitwa Malaika Mizingo, alimaarufu ni Dr. Mizingo, ndio mdhamini wa timu ya Mizingo Sport Club. Asante mwenyekiti. Nipende kutambua uwepo wa baba mzazi popote ulipo, naomba usimame wapungie makofi. Wewe ndio mzazi wangu. Nipende kutambua uwepo wa halmashauri, wakurugenzi kutoka halmashauri, BASATA pamoja na utamaduni, popote mlipo naombeni msimame wapungie mkono. Nipende kutambua uwepo wa OCD, OCS pamoja na waliomsindikiza popote walipo wasimame wapungie mkono wageni. Asante. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kijiji popote alipo asimame awapungie mkono. Naona hajafika. Asante. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mtaa tuliopo, karibu wapungie mkono. Asante sana. Nitambue uwepo wa kina mama wazengo mtaa huu ambao ni wazazi wa wachezaji popote walipo, ningeomba tu msimame mwapungie mkono. Asante. Nitambue uwepo wa benchi la ufundi, wazee benchi la ufundi hao ndio. Asante. Nipende kutambua uwepo wa mwalimu wa timu popote ulipo usimame wapungie mkono. Asante. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa timu popote ulipo usimame watu wapungie. Mzee wa nidhamu naomba usimame. Katibu wa timu, msemaji wa timu. Asante. Nipende kutambua uwepo wa wageni wote waalikwa popote.
Popote mlipo, naombeni msimame mpunge mkono. Naomba uwepo wa wachezaji popote mlipo msimame wapungie mkono wazazi. Asante. Nitambue uwepo wa msafara wa mbunge, na wao wanahudhuru, wako njiani, lakini watatukuta tunaendelea. Nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani, naye anahudhuru, amesema kuna mtu mwakilishi amemtuma, naye atatukuta tunaendelea. Kwa hiyo tutambue uwepo wake. Nitambue uwepo wa viongozi wa tawi la Yanga, msimame mwapungie mkono. Nitambue uwepo wa tawi la Simba, mtaa wa nani, wa Malangu, si ni Malangu hiyo, mtaa wa Bobega, popote mlipo. Nipende kutambua uwepo wa wazee washauri wa timu popote mlipo, naombeni msimame. Hawa ndio wazee washauri wa timu.
DJ shika.
MC kupitiwa kupo, unajua ukishika mic unaweza ukamsahau hata jirani yako.
Na furaha ikizidi. Sawa sawa.
Ndugu zangu, niombe nitambue uwepo wa soko kuu la madini Kakola, popote mlipo naomba msimame.
I say wafanyabiashara wenzake na mkurugenzi, tusimame popote tulipo. Hao wanatoka soko kuu la madini Kakola.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Taifa. Naomba usimame kwa mara ya pili watu wakujue.
Mwenyekiti huyo wa CHAMATA Taifa.
Huyu ni katibu wa Chama cha Taifa Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu huyu ndugu
Mkurugenzi, ukisema CHAMATA nahisi ni kukamata. Hebu fafanua kidogo. Chamata.
Chama cha Taifa maana yake ni mwakilishi wa kanda za nani na zinazohusika na madini.
Chama za madini inayohusika na madini. Nilikuwa nataka tu neno madini hapo, tayari nimekuelewa.
Zinazohusika na madini.
Haina shida.
Kwa hiyo nitambue uwepo wake. Huyu ni mtu muhimu sana kwetu. Ndugu zanguni, nipende tu kwa wote wageni wote, natambua uwepo wenu. Karibuni sana, tusikilize hoja zilizoandaliwa na mwenyekiti pamoja na katibu wetu. Ndugu zanguni, mimi nisiwe mwongeaji sana, niombe kuwakilisha.
Asante, na ningeomba twende moja kwa moja kwenye ajenda zetu tulizonazo siku ya leo. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kufungua kikao, kikao kiko active, na ajenda ya pili ilikuwa ni utambulisho, tumemaliza. Ajenda tulionayo ni ajenda namba 3, na ndo kiini cha sisi kuwepo hapa, na ndo kila naweza kusema ya ni kiini cha sisi kuwepo hapa, na natumaini kuna baadhi ya karatasi ziko huko. Ningependa kuwa nasoma na tunasoma ajenda moja, tunaitolea maoni, tunaifafanua, tunaenda tunamaliza, kwa sababu ningesema nizisome zote mimi hapa, na ndio maana tumeandaa karatasi ziko huko, utakuwa unachungulia tu. Kuna hii ajenda namba 3 ambayo ni dhumuni la kikao, lina A, B, C, D mpaka I. Kwa hiyo hizi ndo ajenda tutakazotembea nazo. Ajenda ya namba 4 itakuwa ni mengineo, na ya mwisho itakuwa ni kufunga kikao. Katika ajenda namba 3, dhumuni la kikao, A yake ukizingatia timu yetu ya Mizingo FC, ajenda A ni uwanja wa timu. Hapa kwenye uwanja wa timu maana yake ni kwamba timu yetu ya Mizingo FC tulikuwa tuna uhitaji, timu yetu ya Mizingo FC tulikuwa tuna uhitaji wa kuwa na kiwanja kinachokidhi mashindano mbalimbali ya ligi, kwa sababu timu ya Mizingo mpaka sasa tuna maono na tuna ndoto za kushiriki ligi daraja la 3, la pili, la kwanza mpaka.
Ligi kuu. Sasa kuingia kwenye mashindano ili ukizi vigezo vya kushiriki mashindano ya TFF, cha kwanza ni uwe na uwanja wa nyumbani unaokidhi vigezo na masharti. Sasa ningependa ajenda hii nilete kwenu wadau, tushauriane namna gani tunaweza tukaisupport timu ya Mizingo kuwa na kiwanja, hasa kiwanja cha nyumbani ambacho kitatumika na timu ya Mizingo katika mashindano. Naomba nilete kwenu ajenda hii ya uwanja wa timu, tuone tunaijadili vipi. Karibuni wadau kwa maoni na mapendekezo. Kwa zaidi ningependa kumpa mic msemaji wa timu afafanue zaidi, zeni tuendelee. Karibu.
Ndugu wageni wote mlioalikwa, michezo, okay. Ningependa kufafanua vizuri ajenda yetu kipengele ambayo inahusu uwanja wa timu. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na mkurugenzi mwezeshaji wa timu ya Football Club ya Mizingo FC, tuna changamoto ya uwanja wa kuchezea kwa maana ya pichi inayokidhi viwango vya TFF. Kwa madhumuni na lengo husika tulionayo kuwa na timu ambayo inawakilisha Msalala kwenye mashindano makubwa ya kitaifa. Hivyo pasipo uwanja unaokidhi vigezo vya TFF, Shilefa pamoja na KDFA chama cha mpira Kahama, hatuwezi kuruhusiwa kuchezea hapa, na sisi dhumuni letu ni kuchezea hapa. Kwa watu wenye kumbukumbu nzuri, tukirejea nyuma, timu yetu ya Bulyanhulu FC ilikuwa ikishiriki ligi daraja la pili, ni ligi ya kitaifa. Hivyo kwenye mechi baadhi ya nyumbani hapa ilikuwa inapata changamoto ikiwemo kusafirishwa mpaka Kahama, saa nyingine mpaka wanapelekwa Shinyanga, na yote wanaenda kuwa wenyeji, matokeo yake wanakuwa ugenini na inashindwa kufanya vizuri. Hivyo kulizingatia hilo, kupata faida ya mashabiki wa nyumbani na sapoti ya watu wa nyumbani, changamoto kubwa tulionayo ni uwanja unaokidhi vigezo vya TFF. Mfano, nataka wadau wote tushirikiane kujibu swali hili na tupate utatuzi. Serikali iko hapa, mkurugenzi yuko hapa, tuna option ambazo nyie mnaweza mkatupatia ni jibu gani sahihi tuondoke nalo leo, kwa sababu leo ni kikao kinachohusu mpira tu. Mkurugenzi yuko hapa, ni swali liko direct kwake, lakini serikali pia iko hapa, ni swali pia direct lipo kwao. Tufanyeje tupate uwanja unaokidhi vigezo vya TFF, uwe na nyasi ambazo zitakuwa zinakidhi vigezo vya TFF? Tutaruhusiwa kuandaa mashindano yoyote hapa, ikiwemo mashindano ya Azam Federation. Tuna uwezo kwa ajenda ambazo tulikuwa tumeziandaa kwa miongo kadhaa kwamba serikali kwa sababu ipo itupatie majibu sasa. Uwanja wetu maarufu hapa Kakola na Msalala kwa ujumla, uwanja wa shule ya msingi Kakola A ni uwanja wa serikali, ni uwanja ambao unatumika kwenye vitu vingi. Je, serikali ipo tayari kumruhusu mkurugenzi ambaye ni mwekezaji wa timu aufanyie marekebisho, na kama yakitokea mashindano yoyote alipie kwenye mapato ya serikali na mashindano yaweze kuchezewa hapo yoyote pale yatakayotokea kwa ngazi ya TFF? Au mkurugenzi sasa atujibu yeye, je, katika hili tulionalo uwanja tunapata wapi? Ana eneo lake aliloandaa kwa ajili ya timu ya mpira wa miguu ya Mizingo Football Club.
Ambayo itasaidia kwenye mashindano husika. Hili ni swali lenu wadau, lakini pia ni swali kwa mkurugenzi ambaye yuko hapa pamoja na serikali kwa ujumla. Karibuni kwa maoni kabla hatujaleta hitimisho kwa final say. Karibuni wadau.
Mimi napenda kutoa ushauri sababu wote hapa ni wadau wa michezo hapa na mkurugenzi wa michezo yuko wa timu ya Mizingo yuko hapa. Mimi naona hili swali ni zuri sana, ni zuri sana kwa upande wetu sisi kama wadau wa michezo. Mimi nilikuwa na shauri ili timu iweze kukidhi vigezo vya TFF. Kwa sasa hivi timu ya Mizingo iko daraja la tatu kama sikosei, simeelewa, ambapo mashindano ya daraja la tatu huwa yanapangwa kwa makundi, kwa vituo maalum. Unaweza kushangaa leo Mizingo FC inapangiwa uwanja wa nani wa Kahama au wapi Shinyanga, simeelewa. Kwenye vigezo vya ligi daraja la pili na daraja la kwanza na ligi kuu lazima timu iwe na uwanja wake. Sasa wali kwamba mimi ningetamani sana kama Mizingo kama mdau right angeweza kutafuta eneo lake mwenyewe binafsi, sawa, atengeneze uwanja ambao utakaokidhi standard ya TFF. Kwanza hapa Kakola tuna changamoto kubwa sana ya uwanja wa serikali. Tunategemea uwanja wa shule ya msingi Kakola A ambao ule uwanja umekuwa ukitumiwa na timu zaidi ya 6 ambao ni janga kwa Kakola. Basi naomba mkurugenzi wa Mizingo aweze kushirikiana na afisa utamaduni wa halmashauri ya Msalala waweze kutafuta eneo ambalo litengwe kwa ajili ya michezo. Kwa kijiji cha Kakola, kama serikali ya kijiji cha Kakola hawana uwanja wa kijiji cha kwanza. Simeelewa? Kwa hiyo mkurugenzi wa Mizingo kushirikiana na afisa utamaduni wa Msalala wakae wazungumze, litafutwe eneo liwekwe kwa ajili ya michezo. Mimi ni hayo kiongozi.
Ni kweli kabisa uwanja wetu wa shule ya msingi Kakola A imekuwa na mambo mengi sana, mwingiliano ni mwingi, lakini papo papo wanafunzi wetu wanasoma pale. Tumekuwa tukiona ngoma zikija zinataka zichezee pale, nazo ziko kisheria, zimeruhusiwa na afisa utamaduni, lakini bado tena kuja changamoto kwenye swala letu la watoto. Sijui mkurugenzi ameshajaribu kuongea na serikali yetu ya kijiji, atatupa jibu, lakini mimi ninachotaka kusema ni kama ambavyo mchangiaji amesema, uwanja ule una mwingiliano mwingi sana. Leo huyu ni mkurugenzi ambaye anamiliki timu yake, akiingiliana na serikali tena sijui kama inawezekana. Kwangu mimi kama alivyokwisha kusema mchangiaji wa kwanza, mdau wa maendeleo, tutafute eneo. Lile eneo lina mambo mengi, itapangwa pale timu, kituo kitapangwa pale, bado wanafunzi wako shuleni, tunakuwa na wakati mgumu, mwingiliano wa watoto wa shule. Hii ni michezo, mwenge unakuja na sisi tunahitaji hiki. Mimi kwa ujumla sijajua mkurugenzi pamoja na serikali ya kijiji kwa sababu iko hapa, lakini kwa ujumla tu, kwa kifupi, tutafute eneo. Asante sana.
Michezo. Ndugu wana michezo, tumelileta hili swala la uwanja. Tumekuwa tukienda pale kufanyia mazoezi, tukawa kuna mwingiliano sana, lakini tukaona tufanyaje, tukashindwa namna ya kufanya ili kusudi, tukaona bora tuitishe, tuite serikali kama ina eneo itutengee tu tuchezee. Mimi kama mimi nimeshanunua eneo la kuchezea mpira, liko tayari, isipokuwa bado halijakaguliwa. Likikaguliwa na halmashauri au na idara ya michezo, likikubaliwa kwamba linakidhi vigezo, tunaweza tukawa tunatumia pale. Kwa hiyo eneo la uwanja lipo, ila sasa huwezi ukaanzisha uwanja bila kuiona serikali. Nimeona nililete huku ili kusudi watutatulie. Kwa hiyo swala la uwanja lipo, isipokuwa sijakaguliwa. Tukikaguliwa likiwa linatosha vigezo, tunaweza tukatumia hilo. Swali linakuja, ligi kuu hatujajua inaanza lini, na tukiruhusiwa inaanza hata mwezi wa 7 au wa 8, hao watu watakuwa wanapashia wapi ili kusudi kujiandaa na mazoezi ya ligi? Swali langu ni hilo. Serikali, naombeni mpokee haya mawazo ili kusudi mlitatue. Asanteni.
Kama alivyosema mkurugenzi, Kwanza alianza kuuliza kwamba je, tunaruhusu arekebishe uwanja wa shule ya msingi na kuutumia? Hapa kwa kweli sina mamlaka ya mwisho ya kukuambia kwamba unaruhusiwa, kwa sababu ile eneo limetengwa kwa ajili ya wanafunzi. Nadhani kuna sababu maalum kwamba ile eneo ni la shule, kwa hiyo shule haiwezi kuingiliana pia na majukumu ya mtu binafsi au klabu. Kwa hiyo ile itabaki kama ni eneo la shule tu. Kwa hiyo endapo unahitaji kufanyia mazoezi, itabidi ufuate utaratibu wa kuongea na wahusika wa mahala pale ili wakuruhusu. Kama watakuwa na nafasi hiyo ya kukuruhusu ufanyie mazoezi pale, basi itakuwa ni sawa. Kusema kwamba ukarabati, maanake ukisha karabati kinachofuata kwamba ni kumiliki. Kwa hiyo hiyo hautaruhusiwa, labda uwe kama unatoa msaada wa kuwatengenezea wale watoto, kwa sababu wote sisi ni jukumu la kuendeleza na kuibua vipaji. Niende kwa swali lingine ambalo nimelisikia, ni amesema kwamba ametenga tayari, ameshanunua eneo ambalo litatumika kwa ajili ya uwanja. Sisi kama halmashauri tukiwa kwa niaba ya mkurugenzi hatujapata taarifa yoyote ofisini kwetu kwa ajili ya kutembelea na kuhakiki hilo eneo kwa vipimo maalum kama ni nastahili kwa ajili ya shughuli za kimichezo. Hivyo tunaomba mkurugenzi ufuate taratibu kwa ajili ya shughuli hiyo, nasi tuko tayari kukupa ushirikiano kwa muda wowote kwa ajili ya upimaji na kuhakiki kama iko sawa. Asanteni.
Asante. Na hisi tumeshapata majibu. Ili swala sasa limerudi kwa mkurugenzi kufuatilia utaratibu wa ukaguzi na kuanza swala la ukarabati wa uwanja wa Moja. Naona ajenda hii kipengele hichi A kimeshapatiwa. Kuna maoni? Karibu.
Kuna ushauri pia, kama eneo halijakidhi hilo lililonunuliwa, wakati Buli wanafanya shughuli zao za michezo kwa misimu ile ambayo walikuwa daraja la pili, tulifanya utaratibu wa kuwaita TFF kuja kukagua uwanja wa majirani zetu Barrick, ambapo waliukagua kwa wakati ule ukafanyiwa matengenezo na Mbuya walifanyia mechi kadhaa pale za mwisho, pamoja na changamoto zile ulizosema mwanzoni. Kwa hiyo kama ule uwanja ulionunuliwa utaonekana haujakidhi, bado tunashauri kumshirikisha jirani yetu Barrick ili aweze kutoa nafasi kwa shughuli za michezo kwa muda wote ambao Mizingo FC itakuwa inashiriki ligi daraja la kwanza, la pili au hata ile la tatu. Asante sana.
Asante sana. Mimi swali langu na au rai yangu kwa mwakilishi wa afisa utamaduni ofisi ya mkurugenzi, mimi ningependa zaidi kutoa ushauri wangu au niseme kama swali kwako. Kwa sisi kama jamii ya Kakola, kama kijiji cha Kakola, tuna changamoto kubwa sana kwa uwanja wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo tunaomba kama wadau tutafutie eneo ambalo litakuwa linakidhi kwa ajili ya michezo kwa wanakijiji wa Kakola. Kwa sasa hivi tumekuwa tukihangaika na uwanja wa serikali ya shule ya msingi, ambalo jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo tunaomba ofisi yako mkajadili, mtangalizie eneo ambao kwa ajili ya michezo kwa watoto wetu sisi hapa. Kwa sasa hivi tunahangaika sana. Watoto wanafanyia mazoezi kwenye ukuta wa watu, kwenye uwanja nyuma hapa, nyuma yake kuna nini? Kuna vioo. Kwa hiyo naomba sana mtusaidie kwa hilo. Kingine, alizungumza mkurugenzi kwa kuna uwanja wake amenunua. Maana ule uwanja ni wa binafsi, matumizi yake yeye binafsi. Maana kwamba sasa kwamba kesho na kesho kutwa anaweza akabadilisha matumizi yake kama binafsi. Basi kwa kushirikiana na mdau huyu kama serikali, jaribuni kukaa na mdau kama huyu, muone namna gani tunaweza kutusaidia kwa maendeleo ya mchezo kata ya Bulyanhulu pamoja na kijiji cha Kakola. Tusimwache. Endapo huyu akiona kama kuna giza giza tunampoteza. Kwa lazima namna gani tumshikilie ili aweze kutusaidia ili tuweze kupata viwanja vya michezo kata ya Bulyanhulu. Ndio changamoto kubwa sana. Tunakuwa na watoto wengi mtaani kwa sababu tunakosa viwanja.
Uwanja wa netball hatuna kwa kijiji, viwanja vya football hatuna, viwanja vya volleyball hatuna. Alafu leo hii uje uniambie utengeneze timu ya ushindani wakati wewe mwenyewe nyumbani kwako huna kiwanja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo naomba ofisi ya mwakilishi, naomba hiyo ulifikishe kwenye ofisi yako. Asante sana.
Hayo yametoka maoni ya serikali.
Ni kweli moja ya kata ambazo zinazipambania kwa asilimia kubwa na harakati za kimichezo katika halmashauri ya Msalala ni kata ya Luganjela. Iko kipaumbele ni kata ya namba 1. Hongereni sana. Na ni adhimu sana kupata kusanyiko la watu wengi kama hawa, watu wenye nafasi mbalimbali na majukumu mbalimbali, leo kuunganika kujadili masuala kama haya si rahisi sana katika maeneo mengine. Kwa hiyo mjipongeze sana na muendelee na moyo huu huu. Naomba sasa niweke sawa swala la hoja ya mwenzetu aliyesimama pale. Iko hivi, katika utawala kuna hatua kwa hatua. Tunaanza ngazi ya kijiji, tunaingia ngazi ya kata, tunaingia wilayani, tunaingia mkoani, tunaingia taifani, si ndio? Sasa kila eneo lina mipango yake na utaratibu wake. Tena nashukuru wakati wa utambulisho alihitajika, kuna mtu alitajwa hapa, mtu muhimu sana, mwenyekiti wa kijiji. Tunatamani tungemuona. Lakini pia tuko hapa na mwenyekiti wa mtaa. Na hisi mzee wangu ulisimama kama ukiwa mwenyekiti wa mtaa. Sasa kwa nini? Kwa ngazi ya kijiji au ngazi ya kata? Ngazi ya kijiji kuna serikali ya kijiji. Ni serikali yenye mamlaka halali, yenye utaratibu uliokasimiwa, na ndio maana inaitwa halmashauri ya maendeleo ya nini? Ya kijiji. Ina utaratibu wake, ina sheria zake, ina kanuni zake, na inaendesha taratibu zake kwa jinsi itakavyojipangia. Tukija sasa, wadau kama hawa, kama viongozi wa vijiji wapo akiwemo mwenyekiti, wadau kama hawa akina Mizingo na wengine design ya Mizingo, hawa ni watu wa kukumbatiwa kuanzia ngazi ya kijiji mpaka taifa. Mkisema tukimkumbatia kule halmashauri, nyewe wa kijiji mtamkosa. Mkimkosa ya kijijini atakosekana, tutabaki tukijenga sisi, utakuwa uwanja wa halmashauri, sio uwanja wa hapa. Kwa nini leo serikali ya kijiji ipo, msimkumbatie huyu mtu mkamtafutie eneo? Mkimpatia eneo, anashirikiana na kijiji, anajenga uwanja ule, uwanja utakuwa ni uwanja wa kijiji. Mapato atakayeingia yatakuwa ya serikali ya kijiji au itakuwa mapato ya kijiji ambacho atajiendesha na mtafanya mambo mengine ya maendeleo katika eneo lenu. Nadhani mmenipata eh? Sasa kwa ngazi ya halmashauri, halmashauri na utaratibu wake. Sisi kwa ngazi ya halmashauri tumeandaa utaratibu wa kupata kiwanja. Haiwezekani tukapata kiwanja kila kata, sio rahisi. Na ndio maana tukasema kuna mgawanyo wa majukumu. Kwa ngazi ya halmashauri tuna utaratibu wa kupata kiwanja ambacho kitaitwa uwanja wa halmashauri na uwanja wa taifa tunauita hivyo. Eneo limeshapatikana zaidi ya ekari 10 na imebaki tu kutolewa fidia, lakini eneo limepatikana kata ya Segese. Uwanja ule siku ukifanikiwa, wako kwenye tathmini na kufanyia upembuzi yakinifu kuhusu kupata ile eneo. Ule ni uwanja wa halmashauri ambao utapatikana, ambao unatarajiwa kujengwa kata ya Segese. Lakini timu zote za halmashauri ya Msalala hazitakatazwa na wala hazitazuiwa kutumia ule uwanja kwa sababu ni uwanja wa serikali. Kwa hiyo tukija na Mizingo, sisi kama idara tukija na Mizingo, tukienda kwenye eneo lake tukampa support, ule eneo sio la kwetu, ni la Mizingo. Na umesema vizuri, kesho anaweza kalibadilisha matumizi, akaamua kujenga ghorofa, hatutamzuia kwa sababu ni eneo lake. Sasa hatakuwa na mamlaka hayo. Sisi tutakachomsaidia ni zile taratibu zote ambazo anatakiwa kupitia, tutampa ushirikiano kufanikisha jambo lake. Watu miliki wanamiliki viwanja wapo, kama ina eneo lake ni vizuri, ni mdau wa maendeleo, tutampa support kadri inavyowezekana. Lakini ushauri mkuu, serikali ya kijiji ikae itafute eneo, na hata halmashauri ikija haiwezi kwenda kutafuta eneo kama haijaiona serikali ya kijiji, haiwezekani. Lazima tutakuja kuripoti kwenye serikali ya kijiji, serikali ya kijiji itatupa mwongozo. Ikitugomea hatuna namna, kwa sababu ni serikali yenye mamlaka yake. Kwa hiyo naomba niliweke hivyo sawa, Ili sasa mwenyekiti kama yupo, akili kichwani. Naomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Msandu Njile Nkinda, ni mdau wa michezo. Nimesikiliza kwa umakini sana mawazo ya wadau wa michezo, lakini bado na maswali ya kujiuliza. Pamoja na kwamba mwenyekiti wa kijiji hayupo hapa, lakini kuna mambo mengine sisi wadau wa michezo tunaweza tukayaona. Kakola kwa sasa hivi kupata eneo la ekari 10 kwa ajili ya kujenga uwanja kijiji hiki cha Kakola, mimi kwangu kabisa haiwezi kutokea. Yaani hata zile hekari 2 tu kuzipata haiwezi kutokea. Hata kama angelikuwepo mwenyekiti wa kijiji hapa, hilo kweli tutaitupia lawama serikali ya kijiji, lakini haiwezi kupata eneo la namna hiyo. Mimi ambacho nilikuwa nawaomba nyinyi kama halmashauri, kwa kuwa sijajua eneo liko wapi, kwa sababu mkurugenzi hajatuambia eneo liko wapi. Kwa kuwa mkurugenzi eneo alimeshapata, hebu jaribuni kumsaidia hayo mavibali na nini, angalau aanze ujenzi wa huo uwanja. Lakini pia uwanja wetu wa shule ya msingi pale, kama alivyosema mdau Machimu pale, tulikuwa tunautumia wakati wa Buria FC, na ule uwanja, mimi kipindi hiyo nilikuwa mwenyekiti wa kijiji. Ule uwanja tulienda kuwalazimisha wale watu wa mahusiano mle ndani watupandie nyasi, ndio maana ulikuja kuanguliwa kwa ajili ya kupandwa nyasi, lakini sijajua sasa umefikia wapi. Nadhani swali ambalo mimi naweza nikamwambia mtendaji wa kata, na kwa sababu yuko hapa, hilo labda afuatilie uwanja wetu upandwe pale. Kama uwanja unaendelea kujengwa kule, timu yetu itaendelea kupiga mazoezi pale. Labda ndio mimi niseme hivyo, lakini tukisema kabisa kwamba serikali ya kijiji cha Kakola itafuta eneo, mwenyekiti tutamtupia lawama ambazo haziwezi kuzitatua. Mimi langu ni hilo, msaidieni nyinyi kama halmashauri vijana wetu pale, haya mavibali na nini mharakishe, isije tena haya mambo yenu nasema upembuzi yakinifu sijui nini nini, mambo yakaenda mengi. Dakika ya mwisho tuwapigia kelele na kelele tunaziweza. Nadhani hilo fanyeni haraka ili uwanja ajenge. Asanteni sana.
Asante kwa maoni.
Ndugu wadau wa michezo wote, kwa kuwa kilichotuleta hapa ni kudiskasi mambo ya mpira kwa ajili ya mustakabali haswa wa Mizingo Football Club. Malengo yetu sasa makubwa ni kuwa na timu ambayo inashiriki mashindano ya kitaifa ya TFF, ligi daraja la tatu, daraja la pili, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi kuu ya Tanzania. Hivyo yote hayo yanawezekana. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza, timu ya Mizingo Football Club ipo na wachezaji wapo, bahati nzuri wako mpaka sasa hivi hapa. Lakini sasa kwa sababu kuna option tayari na ishakuwa ajenda kwa mkurugenzi, na hili pia tunalisukuma kwake. Kutokana na maelezo haya sasa na mlolongo ulivyo kuanzia ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, unaanzia chini kwanza kama inavyojulikana wilayani, baadaye mkoa. Ukiwa bingwa wa mkoa unaenda bingwa wa kanda. Hizo zote ni process, unakuwa unapangiwa vituo mkoa kwa mkoa mpaka inafika hitimisho, washindi wanakuaga wawili. Kocha Nzuruni sikosei? Washindi wanakuaga wawili kitaifa, ndio wanapenya kwenda ligi daraja la pili. Kwa hiyo kuna process pia, lakini pia tukaweka option nyingine, kwa kuwa kuna timu ambazo zinauzwa, nadhani hakuna asiyefahamu kwa mtu anayejua football. Kuna timu ambazo zimeshanunuliwa zikabadilishwa majina na zinaendelea kucheza zikahamishwa mkoa. Hayo yote ni machaguo. Kwa hiyo kwa mdau yote ambaye ana uwezo wa kuchangia sasa, kabla mkurugenzi mwenyewe hatujamsukumia tupatie jibu, anaweza kuchangia kwenye hii ajenda. Je, vijana tulionao tufanye scouting nzuri, tulete benchi nzuri la ufundi, tununue wachezaji waje washirikiane na wazawa tulionao, tupandishe timu kuanzia ligi ya mkoa ngazi daraja la tatu mpaka tushiriki ligi daraja la pili, daraja la kwanza na tuendelee. Ama kuna option ya mkurugenzi mwenyewe sasa mfadhili, kwa kuwa kuna timu zipo zinauzwa na bajeti yake mwenyekiti atakuja kuifafanua, tulipewa, anunue timu ambayo iko tayari kabisa kwenye mfumo wa TFF ligi daraja la pili ama ligi daraja la kwanza, na aitoe huko atakakoinunua ailete hapa Kakola, aibadilishe jina na tuendelee na mfumo. Karibuni.
Hapa naona kama vile kuna jambo liko kwenye mafumbo, lakini nataka kufahamu ni lini kama timu imejipanga kuanza kushiriki hilo daraja la pili au daraja la kwanza, ni lini? Kisha nijibu hapo ili tuone utaratibu wa namna ya kufanya, alafu tuendelee na swali lingine. Nijibu
Ningependa kutoa ufafanuzi kidogo. Nadhani swali hili majibu naweza nikawa sina, lakini kwa sababu tuna wadau wengi wa michezo, umpatie kocha pale Anzuruni atufahamishe ligi daraja la pili inaanza lini, ligi daraja la kwanza, kwa sababu sasa hivi season zote tuna World Cup inayofuata jamani, ligi ziko mwishoni. Kwa hiyo kufahamu ligi zitaanza lini atujibie.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Anzuruni Stewart, ni kocha wa timu ya mpira wa miguu ya Mjarani. Ligi daraja la pili la kwanza zote zinaanza kuanzia mwezi wa 9. Nahisi umeshapata majibu.
kuhusu utaratibu wa ligi. Nafahamu wala sio jambo geni kwangu. Nataka kujua Mizingo inataka ianze kushiriki mwaka gani, yani msimu upi? Msimu wa mwaka 29, 28 au 26 hii? Mtuambie hivyo ili tujue namna ya kufanya.
Okay. Swali lako nimelielewa. Timu ya Mizingo mpaka sasa iko daraja la tatu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na ligi daraja la tatu yenyewe inaanza mwezi wa 10. Ila swala la kununua timu daraja la kwanza au daraja la pili, hili swala tumelileta kulijadili kulingana, yaani tuone wachezaji tulionao hapa Kakola, wachezaji wetu wazawa, na pia hili swala litaangukia kwa mkurugenzi kama kutakuwa na uwezekano, ndio maana tumesema kama kuna uwezekano wa kununua timu ya daraja la pili au ya daraja la kwanza, au hii timu yetu tulionayo ya Mizingo iliyoko daraja la tatu tuipambanie kuanzia hapo daraja la tatu, tuipambanie mpaka iwe bingwa wa mkoa, kisha endelee na fursa zingine za kufuzu kwenda ligi daraja la pili. Sijui nitakuwa nimeeleweka. Na msimu huu endapo mkurugenzi na management zitafikia mwafaka wa kununua timu ya daraja la pili au daraja la kwanza, msimu huu itaingia moja kwa moja na kuanza kushiriki ligi. Nahisi nimeeleweka. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kuna maswali mengine ni rahisi sana. Kwa hiyo ukitutupia sisi wadau huku, kumbe ni maswali ya kusema tu mkurugenzi akasema kwamba uwezo wa kununua timu upo au haupo ili tuiendeleze hii timu. Yaani swali dogo sana, wala halihitaji kujadiliwa. Kwa hiyo tumpe mkurugenzi ajaribu kutuelewesha pale au kutufafanulia vizuri kwamba uwezekano wa kununua timu ya daraja la pili au la kwanza upo. Kama haupo, tuendelee na timu yetu ya daraja la tatu tuipambanie. Asante sana mwenyekiti.
Asante. Kuna maoni pale nyuma?
Mizingo safi, Mizingo safi, michezo safi sana. Okay, mimi kwa majina naitwa Suleiman Abdurazak Vikoko, mwalimu wa mpira wa miguu. Jamani, tumuelewe kidogo mkurugenzi wetu alichotuitia hapa, maana yake yeye anahitaji ushauri kutoka kwetu. Angalikopa na maamuzi, maana yake angaliamua tu peke yake, akakaa tu na familia yake, si ndio? Akaamua, lakini ameamua kutushirikisha sisi wana michezo ili tunalolitoa basi tulitoe kwa pamoja, lisiwe la kwake peke yake. Sijui tunaelewana hapo? Tumemwelewa? Kwa hiyo tujadili kitu ambacho tunaona kwetu sisi yeye kitampa wepesi. Aidha anunue timu ya ligi daraja la kwanza, aidha anunue timu ya ligi daraja la pili, aidha aanze chini na ligi daraja la tatu ambayo alipo sasa hivi, Lakini kikubwa yeye anachohitaji kutoka kwetu sisi ni ushauri. Kwa hiyo yeye wepesi wake, majibu ambayo tutayompa sisi au ushauri tutakayetoa sisi, ili yeye aweze kuutekeleza, kwa uelewa wangu mimi kwenye hili swali.
Uko sawa kabisa. Na ningependa kufafanua pia timu yetu ya Mizingo FC, tusije tukaisukumia tu kwamba ni timu ya mkurugenzi moja kwa moja. Hii timu ya Mizingo ipo kwa ajili ya kijiji cha Kakola, hususan ukiangalia kijiji cha Kakola na halmashauri yetu nzima ya Msalala, hatuna timu inayotuwakilisha huko juu. Sasa sisi kama cabinet ya Mizingo tulikaa tukafikiria, tukawaza, tukaona kwamba ni vipi tukifanya tukapambana tukapata timu katika halmashauri yetu ya Msalala. Ukiangalia tulikuwa na timu ilikuwa inaitwa Bulyanhulu FC. Ile timu ilipanda mpaka daraja la pili, baadaye ikawa imeshushwa kutokana na changamoto za hapa na pale. Lakini sasa tukapiga hesabu namna gani tunaweza tukapata timu ambayo itawakilisha halmashauri nzima ya Msalala. Kwa hiyo sasa hapa ndio maana tumeitana wadau wa michezo ili tushauriane. Je, hii timu yetu tunaweza tukaipambania tukaipandisha daraja la pili na kuendelea, au tushauriane kama kutakuwa na uwezekano wa kununua timu ya daraja la pili au daraja la kwanza, tukanunua ile ile timu ila tunanunua kwa ajili ya kuwakilisha halmashauri nzima ya Msalala na sio tu Mizingo. Karibuni kwa maoni. Karibu.
Asante sana. Mimi nafikiri mambo haya yote yako kwenye meza hapa kama sikosei. Ikiwa kama lengo ni kuibua vipaji, sawa, kukuza vipaji, basi tuanze na mchakato huu huu tulionao wa daraja la tatu, tuzunguke humu humu, tutafute hao wachezaji kama ni wa kununua kutoka maeneo mengine, tu mix hapa ili timu ifanye nini, ipande kama tulivyopandisha kule. Tulianza hapa hapa, baadaye tukaongeza wachezaji kutoka maeneo mengine kwa kuwanunua hivyo, baadaye ikapanda daraja. Changamoto zilitokea, nafikiri wote mnafahamu. Lakini kama lengo ni kufanya kununua timu ambayo tayari iko kwenye level hiyo ya daraja la pili au daraja la kwanza, basi mkurugenzi afanye hivyo. Lakini pia naomba ni shauri, hii ni Mizingo Football, sio Kakola FC. Hii ni Mizingo nini Football, kwa mujibu wa maelezo au karatasi zinavyosoma hapa. Kwa maana hiyo nahisi hii ni timu ya Mizingo. Sasa kama ni hivyo, naomba kushauri yafuatayo. Mtengeneze management yaani uongozi unaojumuisha ambao ni wazoefu kwenye shughuli za michezo, na mkishafanya hivyo mambo mengine yanaweza kuwa rahisi sana kwa maana ya kufanya vile vikao na kushauriana. Asante sana.
Asante.
Asante. Na mimi natoa kama wazo, kama timu imeanza chini huwa lazima ipande, na ikitaka kupanda ni wao wenyewe kujituma. Kama ameanzisha timu Mizingo, ina maana kwamba hii ni faida ya nini? Ya Kakola. Hapo baadaye inaweza ikabadilika jina baadaye. Lakini mimi nashauri kitu kimoja, mbona tunakata tamaa mapema kwamba tutafute timu au anunue timu nyingine ya kupandisha nini? Je, hawa wachezaji wetu wameshindwa? Hawana uwezo? Sijawaona mimi wakati wanacheza, ila niulize, hawana uwezo wa kwamba wanaweza kupanda daraja? Kama wana uwezo, ina maana wajitume ili wafike nini? Na unapokuwa unajituma na wafanye kama mchezo, kama ni ajira. Tatizo ni kwamba wachezaji huwa hawafanyi mchezo kama nini, anajua kwamba anafanya kama mazoezi, lakini kama akifanya kama ajira, hii timu itapanda. Mimi ningewashauri, acha kukata tamaa mapema. Tunayemwamini ni nani? Hata hii timu itapanda tu, sio kununua timu. Ukinunua timu ndio haya yanayotukuta. Timu zetu hizi kubwa mnaziona hizi timu zetu kubwa hazina wachezaji wa ndani wengi, ni wengi ni wa nje.
Alafu tunashabikia, hai inafunga, hai inacheza, si inafanya nini, hii timu yetu iko amna. Wanaojituma wajitume wao, wazawa wa hapa hapa, ili wapande daraja, na sisi tunaishangilia, tutakuwa tuko pamoja nao. Mimi na ushauri wangu, naomba timu ianzie hii hii iliyopo sasa hivi, wasikate tamaa, wajipe moyo, watashinda.
Asante. Mpe.
Asante mwenyekiti. Na mimi ninaoni au ushauri. Sawa. Pamoja na kwamba mpira ni biashara, tunahitaji matokeo mazuri na kipato, lakini kwa hiki mkurugenzi wa Mizingo umekianzisha na umeanza kutambua wadau na kuwa unawaita, mimi naomba tuanze na hawa, twende na hawa. Kununua sio shida, lakini na hapa na sisi tuna vijana wetu wanahitaji kucheza, tuwaone. Bado mpaka umetaja na serikali kwamba imo na serikali. Mjumbe hapa akasema mbona sijaona Kakola FC? Manake huu mradi wa mpira huu ni wa Mzingo hapa sasa hivi. Tunamshukuru Mzingo, anaenda anapanua wigo, anawakumbuka wadau, anaita watu mbalimbali, wanampa mawazo. Tukiona mchezaji mmoja mmoja kutoka sehemu mbalimbali tumnunue aje aungane na wa hapa, sio tununue timu nzima kama ilivyokuwa Ihefu, kuwa Fountain Gate, si kuwa nani nani huko kuwa nani. Si tunaomba hii timu yetu ya hapa, badala ya Buri ya FC, badala ya Kakola si na nini, tunaitaka hii. Asante sana.
Kuna ushauri hapo? Ushauri.
Asante sana.
Mpe ushauri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niliweke sawa hili. Kuna mjumbe ameuliza, je, mkurugenzi anaweza kununua timu? Nataka niseme nini maana ya timu. Unaponunua timu haimaanishi unachukua wachezaji wa timu wote unakuja nao. Unanunua timu jina kama jina. Wachezaji watakuja kuwa wa kwako hawa wa Mizingo, lakini jina ndio utakuwa umenunua la timu tu. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi kwamba tukinunua timu maana yake tutawapoteza hawa vijana wetu. Hapana, wataendelea kuwepo, nafasi yao ni ile ile, isipokuwa timu ndio tutakuwa tumeshainunua. Na tukinunua timu maana yake utaratibu wa kuibadilisha jina pia tunao. Tumenunua timu daraja la pili, labda ilikuwa inaitwa labda nani, alafu tukaibadilisha jina ikaitwa Mizingo FC, inakubalika kitaratibu za kimpira. Asante sana.
Asante sana. Mimi naona hiki kipengele tunakisoma, ila nimekisoma mimi nikaona kwamba kimefafanuliwa vizuri sana, kwa sababu inaeleza kabisa kwamba kununua wachezaji daraja la kwanza na la pili. Mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja. Najua mkurugenzi yawezekana tungempa muda akaongea nayo mawili matatu, kwa sababu yawezekana kuna kitu kimejificha kikatupotezea muda. Kwanza mpaka sasa yuko hatua kubwa mno, uwanja upo na mambo mengine, lakini sisi tumeomba ushauri. Hebu angefunguka tu hapa, halafu kinachofuata sasa tunatoa ushauri. Asante sana.
Asante. Kuna mdau mpe amenyosha mkono.
Asante. Kwa majina naitwa Masanja Kujawa, mdau wa michezo. Mimi ni shauri tu, kununua kwa timu kuja Kakola maanake ni kuibua vipaji za vijana wetu wengi. Maana ile timu itakapokuja inashiriki ligi kuu, na vijana wetu hao wengine watajituma, watabaki mazoezini. Leo hii changamoto alionayo Mizingo, vijana wanapiga mazoezi leo, kesho wanalazimishwa kwenda Mpanda Mpunga. Lakini kama itakuja timu iko daraja la inacheza ligi kuu, wote hao watajituma, watabaki kambini. Kwa mimi ningeshauri Bwana Mizingo, kama uwezekano upo, hata na sisi tutachangia hata kwa kabakuli tulete hiyo timu.
Naomba hiyo maiki iende kwa mkurugenzi. Kuna mkono.
Habari za mchana. Naitwa Masume OCD Msalala. Mimi nianze kwa kutoa shukrani kwa wazo ambalo amelijenga huyu rafiki Mizingo kutushirikisha. Lakini pia nitoe shukrani kwa yule aliyesema kwamba huyu bwana ametuita hapa Ili tumsaidie mawazo, na ikiwa ndivyo ametuita ili tuchangie kile ambacho amekusudia kukifanya. Lakini upande wa afisa utamaduni wa halmashauri kwanza ametutaka tumpongeze sana kwa wazo hili la kukuza vipaji vya michezo kama sehemu ya ajira. Lakini sisi wala hatuhitaji kuvutana sana, ni kumshauri kwa kila jambo ambalo amelitaka. Kwa mfano, tulipoanza ajenda dhumuni la kikao uwanja wa timu, baadaye tulimpatia nafasi akafafanua, akasema uwanja upo, lakini uwanja ulivyo pale hata leo hatuwezi kwenda kuchezea hapo mpira. Uwanja unahitaji kuendelezwa ufikie vigezo vya timu kufanyia mazoezi na kucheza nini mpira. Serikali tu imetufafanulia kwamba itakuwa pamoja katika kuhakikisha mchakato unafanyika kupata vibali mahususi vya haki miliki kwa aliyenunua lile eneo. Hilo nalo tukawa tumesema asante. Kwa hiyo nafikiri jukumu jingine ni kwa hii ajenda A, sitaki kurudisha nyuma, ni kwamba aliyetuita ni kuangalia namna gani ule uwanja utakamilika. Huwezi kusema kwamba wewe baba wa familia wakati una kaya, kwa sababu uwanja ukikamilika ndio itakapoonekana mahususi kwamba timu ina sehemu ya kufanyia nini mazoezi. Ajenda ya pili ina vipengele vitatu. A, kuendeleza timu, ina maana mizingo ipo, je, tuiendeleze hii? Lakini B, kununua timu ya daraja la kwanza au la pili. Ina vipengele vingapi? Vitatu. Ikiwa cha kwanza tutakubaliana nacho ni kwamba bwana, sisi tuna vijana, endeleza timu hii iliyopo, ili kupitia hawa lazima tukuze kwanza nini? Vipaji. Swala la kununua wachezaji litakuja tu, lazima automatically. Kwa sababu gani? Hata ukiangalia timu ambazo zinashirikiana zinatoa mchango mkubwa kule juu, kwa mfano timu ambayo jana ilishinda 6, si kwamba walikuwa Tanzania tu, amenunua kutoka wapi? Nje. Kwa hiyo kwa sababu rafiki amekwisha tuambia kwamba uwanja upo, tuangalie na tumshauri uwepo wa uwanja ni namna gani atauendeleza ufike katika viwango, hata kama atakamilika pale, lakini viwango vya kufanyia mazoezi, kwa sababu tukinunua timu watachezea wapi? Shule ya Kakola pale karibu na kwa mtendaji, au tutaipeleka wapi? Matokeo yake tutaipeleka mbali, itakuwa inashiriki michezo wapi? Kahama. Tutafunga safari kwenda Kahama? Sijui, labda japokuwa katika mikoa mingine tumekuwa tukitembea mbali kwenda kuangalia nini mipira. Jambo la kwanza ni kumshawishi na kumshauri namna ule uwanja utakavyoendelezwa, na hiyo ajenda imeshapita. Tuone mchakato wa kukimbiza ule uwanja uwepo, uwe katika viwango, hata kama hutawekewa nini uzio, lakini pia wadau wanaweza kusaidia tunapoenda uwanja ukawekewa nini uzio, uwanja ukaona viwango fulani, angalau hata timu inaingia. La pili ndio hili tunaendelea, ameshatuambia kuendeleza timu, hawa vijana wawepo, waendelezwe. Wakati wa kuendelezwa ndio tunaanza sasa kuchukua, sio kuokota, kuchukua wachache wa kuwasapoti. Hakuna timu ambayo inaweza kwenda kushiriki daraja lolote bila kuwa na chachu nyingine kutoka wapi? Nje. Yaani chachu ni lazima, hii halitapingwa. Lakini ulazima ni wakati gani? Mara baada ile ya kwanza kukamilika na ile la pili. Sasa unaona ajenda ya kwanza na ya pili tumeshamaliza. Sisi tumwache huyu rafiki kwamba kuendeleza timu. Tukisema tena tuanze kununua, tutanunua wachezaji 30, tutawaweka hapa. Ngoja niwaambie marafiki, ni gharama. Mmesema kwamba michezo ni ajira, ni gharama. Tutaacha kuendeleza mambo yetu ya kuifanya Kakola ionekane katika michezo. Tutatenga bajeti kubwa sana kuanza kuwalipa wachezaji kutoka wapi? Nje. Wakati ile fedha kama tungeanza kuinua taratibu, ingeanza kuendeleza na mambo mengine. Mtu mwingine anaweza kajenga hapa sasa, wewe kwani unajua na fedha kiasi gani mkurugenzi mpaka uanze kusema kwamba anatumia gharama kubwa? Michezo ni gharama. Tumeelewana eh? Sisi ajenda ya pili tuisapoti kama ambavyo mmesema kuendeleza nini? Timu. Kwa hiyo timu inapoendelea huku kuna wataalamu, tunaanza kupata wachezaji, wanaingia wawili, watatu, wanaendelea. Lakini ajenda ya kwanza lazima ikimbie swala zima la nini? La mchezo. Halafu hii ya kusema mimi nilishangaa uwanja uko Bugarama, upo hapa, hapo tunaanza ubinafsi. Uwanja upo wapi? Msalala. Tumeelewana, utakuwa katika viwango vyote. Mimi nafikiri sasa tuendelee na ajenda inayofuata.
Unaona hii ya kwanza mmechakachua. Sisi tuondoke kwa kuendeleza nini? Timu.
Asante sana.
Mimi nipende tu kulijibu hili swali la namba B. Mimi nitaendelea na timu yangu niliyoianzisha, nitakuwa naona kwenye upelevu ndio nitakuwa naongezea.
Mpaka hapo tayari tumeshapatia majibu ya kipengele chetu B. Kama kuna maoni hapo, kama hamna tuhame kipengele. Kipengele kilichopo ni kipengele C, kinasomeka support ya serikali. Hapa pia nimpe msemaji ajaribu kufafanua, then tuendelee.
Asante. Sapoti ya serikali nadhani ni mada pana kidogo, lakini sasa majibu mimi naweza nikawa sina, ndio maana tumesema ni sapoti ya serikali. Naweza nikatoa mfano kidogo tu. Mimi naweza nikawa ni shuhuda wa mambo mengi ya kipira yanayotokea Msalala. Serikali nadhani OCD mimi ulinivalisha medali. Mashindano ya polisi jamii tangia yamefanyika mpaka leo kapotea kabisa, hayapo. Kwa maana mashindano mengi ya serikali imekuwa pia ni changamoto. Timu zetu za mpira hapa, mashindano yoyote yakitokea tunaalikwa Kahama, Nyakagwe, tunaenda kudhalilika. Sisi hapa hatuna, Nyakagwe iko Geita. Kwa hiyo hilo ni mfano kidogo tu. La pili nikisema sapoti, hata zile timu ambazo zinashiriki mashindano mbalimbali. Leo hii ukisema uende kwa nani, kwa kiongozi gani ukaombe mchango, utarudishwa. Wakati Bulyanhulu inashiriki ligi daraja la pili, kusema na ukweli, pamoja na kwamba kuna mambo yaliingia vice versa, timu ikashindwa kwenda, lakini kuna muda serikali ilikuwa bega kwa bega, timu ilikuwa haiteseki, tofauti na hivi sasa. Kwa hiyo maoni na mawazo mengi na majibu yapo kwa viongozi. Nini kifanyike, yapi ya kutushika kwa wao, maoni ambao wanayo juu ya hilo watusaidie.
Kuna maoni hapo au imejieleza kwa kujitosheleza?
Mwanzo nilitoa maoni na ushauri kwamba wakati Mizingo FC ikiendelea na shughuli zake za michezo kwa daraja la tatu au hata daraja la kwanza na la pili, waombe uwanja wa wenzetu jirani mgodi. Bahati nzuri tuko na afisa maendeleo hapa, ni rahisi sana kutengeneza mahusiano na watu wa mgodi, na kama serikali ikawa imeshiriki kwa namna hiyo kuwaunganisha wadau wa michezo na mgodi. Kisha baada ya ujenzi wa uwanja wa mpira wa Mizingo utakapokuwa umekamilika, basi Mizingo inaweza ikahamia kwenye uwanja wake. Lakini kwa sasa badala ya kutumia uwanja wa shule ya msingi tunaitaka jamvi lile halina nyasi na halikubaliki, kwa sababu nilisema mwanzo kwamba wakati tunashiriki na Buli pale tulizuiliwa kabisa kufanyia mazoezi pale na ikabidi kuomba uwanja wa mgodi. Kwa hiyo kwa kutumia uzoefu huo, afisa maendeleo, mtendaji wa kata, mnaweza mkawasaidia Mizingo FC kuwaombea ili wafanye nini, wapate maeneo ya kufanyia mazoezi kwa sasa wakati wanaendelea, na kama tamaa yao au kiu yao, ndoto zao ni kushiriki msimu huu, basi wakute wanafanyia mazoezi pale. Naomba kushauri.
Ndio, Mzee Gesi.
Asante mwenyekiti, mimi nafikiri nimeelewa vizuri sana ajenda. Ajenda hii inasema support ya serikali kwenye michezo. Mimi nilikuwa nafikiri swala hili sasa aliyekuwa anaweza kulijibia, kwa sababu serikali tunao, na ni kama vile tumeomba au tumelalamika kama watoto kwamba jamani, mbona hamshiki mikono, mmetutelekeza. Kwa hiyo sasa ilitakiwa wao ndio watuambie sasa, kuanzia leo. Ilikuwa ni ombi tu, ajenda hii ni kama ombi kwamba kuanzia leo bana, tumewapokea, tutaendelea kushirikiana na nyinyi popote pale mtakapotuhitaji. Nafikiri ilikuwa ni rahisi tu. Asante sana.
Mtendaji amenyosha mkono.
Mizingo oye! Kakola safi! Bulyanhulu oye! Kwanza mimi nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa Mizingo kwa kufanya kikao kama hichi. Nafikiri lengo ni kupata maoni ya wadau mbalimbali na sapoti pia. Mimi Niseme kama serikali, sisi kama serikali kuanzia ngazi ya kata mpaka kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka halmashauri, huyu ni mdau wa michezo. Sisi kama serikali tutampa ushirikiano kwa 100%. Kwa lolote lile tutampa ushirikiano kwa 100%, na uzuri maafisa michezo wapo hapa, nafikiri na wenyewe watatusaidia, lakini kwa upande wetu sisi ngazi ya kata tutatoa sapoti. Limezungumzwa swala la kiwanja kwa ajili ya michezo kwa kipindi hiki ambacho mkurugenzi, kiwanja kipo lakini bado hakijafanyiwa nini, hakijawa tayari. Nafikiri tuna wadau wetu ambao ni Barrick Bulyanhulu hapa. Sisi kama serikali tunaweza tukaomba ili timu yetu, kwa sababu hii timu inawakilisha halmashauri ya Msalala, ina maana tayari ikipata sifa Mizingo, halmashauri ya Msalala tumepata sifa. Kwa hiyo mimi ni ahidi tu kwamba tutatoa ushirikiano na tutawaomba wadau wetu kwa kipindi hiki ili timu hiyo inafanya mazoezi wapi? Kwenye uwanja wa mgodi, kwa sababu mgodi wana uwanja wao na ni moja ya michezo, na wao pia wanasapoti masuala ya nini? Ya michezo. Tutaomba sapoti yao pamoja pia na kutupa sapoti ya kupata huo uwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi kwa kipindi hiki ambako timu ipo kwenye hayo mashindano. Wakati huo mkurugenzi akiwa anaendelea kufanya namna gani ule uwanja ufanyeje uweze kuwa bora. Hata kwenye huo uwanja pia nafikiri kuna viongozi hapa ambao ni maafisa michezo wanaweza wakashauri pia. Kuna vitu vya kushauriwa, unaweza ukashauriwa. Kwa hiyo usisite kwenye issue yoyote kutushirikisha sisi kama serikali. Tuko pamoja na wewe, na huyu ni mdau mmoja mzuri sana. Sisi kama serikali, wadau kama hawa lazima tuwape support ili michezo ifanyeje, iweze kukua na kuendelea. Baada ya kusema hayo, jamani, nawashukuruni sana.
Ya, nikushukuru mtendaji. Amezungumza kijiji, kata, sasa tuzungumze na wilaya kwa ujumla. Kwanza tunamshukuru Mungu tumenyenyekea. Unajua tumealikwa tu OCD njoo. Na sisi kwa sababu tunapenda ushirikishwaji kwa ajenda ambazo zinatoa faida ya michezo, tukamwambia tunakuja. Tulikuwa wote kwenye shughuli mbali, tumetawanyika. Sema kuna ila muhimu njoo, tumefika. Rafiki pale amesema tangu michezo ya polisi jamii, na tulikuwa na mchakato mrefu sana tumepita mambo ya uchaguzi na nini na nini, kuiweka nchi ikae katika utulivu, watu wanywe wale kama hivi ambavyo tumekaa kwa pamoja, si ndio marafiki eh? Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba nchi iko salama. Kwa hiyo michezo ni sehemu mojawapo ya kutufanya tuwe kwa pamoja. Kwa hiyo hata ngazi ya wilaya kama OCD na mimi niseme tutawaunga mkono kwa asilimia kubwa. Tunaposema support ya serikali ni pamoja na kuiangalia hii mizingo iko salama, imetoka imerudi, wako salama. Tuna jamani, mambo yatakwenda na ndio ajenda kubwa ya mwenye nchi kwamba watu walipofikia sasa wakae pamoja, washirikiane pamoja, waonyeshe umoja, maanake mambo yale mengine yote yameshafanya nini, yamepita. Sisi tunaganga yaliyopo na tunasonga mbele. Michezo kwanza, ndio maana tunakupongeza kwamba haya sasa yatatufanya na yametufanya kama ambavyo tumekaa pamoja. Asante sana. Kwa hiyo muwe na imani na serikali kwamba tuko pamoja. Asante, nashukuru.
Naona tayari moja kwa moja.
Asante wajumbe, naomba labda tu nitoe hofu, niwatoe hofu ninyi wajumbe, pamoja pia na tumhakikishie mdau wa maendeleo katika sekta ya michezo. Leo hii katulete katika swala la michezo, tunategemea labda wiki ijayo, kesho kutwa ataleta katika swala la elimu, swala la afya na mambo mengine kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Hongera sana Mizengo, uwe na ndoto kubwa, na tuseme kwamba tunakupa ushirikiano zaidi ya 100%. Eneo umepata, lakini eneo umepata inaonekana halijapimwa. Wanaopima eneo kwa utaratibu ni idara ya ardhi, wako ofisi ya mkurugenzi. Ninaamini tumesema tutakupa ushirikiano kwa namna moja au nyingine, kwa namna yote ile. Utakapokuja tutakwambia pita hapa, tutakushika mkono, tutakuingiza hapa. Wakati uona huelewi upite chumba kipi, tutakwambia twende. Inapohitajika namna nyingine pia tutashirikiana na tutaelekezana ili ufanikiwe na kata yetu ya Bulyanhulu iendelee kuwa kinara katika michezo. Jambo lingine, hongera mtendaji wa kata, Sema tayari ametenda kubisha hodi kule mgodini, angalau upunguze adha kwa nini katika harakati ya kuandaa timu yako. Tulishaanza kutoa ushirikiano, hata kile kiwanja unachofanya mazoezi pale shule ya msingi Kakola hii pale, hicho ni cha serikali. Ile shule iko chini ya mkurugenzi, anaweza katoa oda siku hiyo akasema hii ni taasisi hairuhusiwi kuingiliwa, lakini bado tu watu wametoa maeneo kama yale wanafanya mazoezi, japokuwa maeneo sio rasmi sana na viwanja havijawa katika ubora uliokusudiwa, lakini hicho hicho kabla hujapata kizuri, kile cha hafifu hafifu kitumie ili upate kizuri zaidi. Kwa hiyo tukuhakikishie kwamba tuko pamoja na wewe, serikali itakusaidia kwa namna yote. OCD amekwambia utatoka salama, utarudi salama. Sisi tutakwambia utapimiwa eneo lako, tutakuwekea utaratibu, utarasimisha eneo lako, utapatiwa hati miliki, utafanya kazi inayokusudiwa. Timu ya Mizengo itaitwa Mizengo Msalala, Mizingo Msalala, haitaitwa Mizingo Ushetu. Kwa hiyo ikiitwa Mizingo Msalala, OCD Msalala atatembea amelegeza kishikizo cha juu. Mkurugenzi halmashauri ya Msalala atatembea ametembea amefunga tai yake yule mwanadada. Pia mkuu wa wilaya atatembea, kwa sababu halmashauri ya Msalala bado ni halmashauri, haina mkuu wa wilaya, ina mkuu wa wilaya huyu. Kwa hiyo bado Kahama itapata nini? Heshima kubwa sana. Kwa hiyo hata kesho ukaenda Kahama utaruhusiwa kufanya mazoezi au utatumia uwanja wa taifa ule, kwa sababu ni timu ambayo ni ya wilaya Kahama. Kwa hiyo utatoa support na tutakuwa mabalozi wako wazuri mno. Tunaomba usimame hapa uangalie mita 100 kwenda mbele. Naomba kuwasilisha.
Naona ajenda yetu imejibiwa vizuri zaidi, tena imejibiwa vizuri sana. Kipengele D. Kipengele D kinasomeka ushirikishwaji wa wazee waasisi wa mpira tofauti na hapo awali. Hii ajenda au hichi kipengele kinahusisha wazee waasisi wa maeneo husika, hasa eneo letu ile Kakola. Naomba nimkaribishe pia msemaji aielezee vizuri. Karibu.
Asante. Ajenda hii nadhani sasa wadau pamoja na wazee ambao mmekaa huku kwa uchache, sio pana sana, lakini sasa ina umuhimu, mnaweza mkatusaidia kujibu. Bahati nzuri wazee mmefika na mmehusika kweli kweli. Kwa hiyo tafsiri tu halisi ni kwamba zamani mlikuwa mnapenda michezo sana, yaani ni sana. Tulikuwa tuna mashindano mbalimbali nakumbuka pale kiwanjani, lakini mlikuwa mnafika na support yenu ilikuwa ni kubwa. Sasa hivi mmeshasusa. Nadhani tunaweza tukasema yote, tununue timu, tufanyeje tufanyeje, lakini itakuwa ni timu ya vijana tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mmeshatutupa mkono, yani hamhudhurii uwanjani, yani hata mzee wetu ukimuingizia mambo ya mpira, hata mtoto wake anaweza akamkataza. Kwa hiyo ningependa, kwa sababu mpo wengi kidogo leo, kwa uchache mtufafanulie sasa, kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kujizatiti na timu yetu kuitengeneza na ifanye makubwa kwa muda mrefu, sio kwa kuvunjika na kukata tamaa. Karibuni kwa maoni.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi nafikiri kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Michezo hii pia inakuwa kama msimu, kuna wakati mwingine inadorora, kuna wakati mwingine inapanda. Michezo ndivyo ilivyo. Lakini mimi niseme tu katikati hapo, unajua washabiki wa mpira wanafurahia matokeo mazuri ya mpira. Kwa hiyo ikifika sehemu pia mpira umedorora, unawapoteza washabiki. Japo sisi wana Simba tuna roho ngumu sana, hatuwezi kuipotea Simba yetu. Lakini ukiangalia mfano timu yetu ya Bulia katikati hapa haikufanya vizuri, na timu kama isipofanya vizuri ndio namna mojawapo ya kupoteza washabiki. Lakini pia ilifika sehemu timu ikaingiliwa na vitu vya ujanja ujanja. Lakini niamini kama Bwana Mizingo amesimama, sisi wazee tupo tayari. Na ndio maana hata leo umetualika, tumekuja. Siku zote mnaandaa utaratibu toka Mizingo ilivyoanza mpaka inashiriki, unaona tupo, kwa sababu sisi tunatamani sehemu ambapo tukiwepo ni sehemu ambapo hatuwezi kulia, ni Sehemu ambapo hatuwezi kuumia, tunakuwepo sehemu ambapo na sisi tunapata burudani. Sisi wazee tunashambuliwa na magonjwa mengi sana yasiyoambukika. Kwa hiyo ina maana tukifika sehemu tena tukawa tunapata matokeo ya ovyo, tafsiri yake ni kwamba tunazidi kuongeza magonjwa mwilini. Sasa tunaona tukae pembeni. Inaonekana kama nimejibu kisiasa sana, kwa sababu pia ni mwanasiasa, mimi katibu mwenezi wa kata, inawezekana nikaingiza vitu vingine, lakini uhalisia ndivyo ulivyo. Kwa kama bwana Mizingo amesimama vizuri, nafikiri utaona tu support yetu wazee. Asante sana.
Mkono. Asante katibu mwenyekiti wa timu yetu ya Mizingo. Mimi niseme tu kwamba sisi kama wazee, kama alivyosema mwenezi wangu wa chama hapa, tulikuwa na timu yetu ya Bulyo FC, lakini sio kwamba msemaji alichokisema kwamba tulidorola hapa katikati. Tulidorola kwa sababu ya uongozi wa ile timu. Nadhani mwenezi ameshindwa kuelezea vizuri tu kwa sababu anaficha maovu ambayo yalifanyika, lakini kuna watu wengine tumejaliwa bila asiwezi kuficha maovu ambayo yalifanyika. Timu hii ilikuwa ni timu nzuri sana, lakini viongozi wake walikuwa ni wahovyo sana. Yaani vijana wetu walikuwa sahihi kabisa, lakini viongozi wake walikuwa ni wahovyo sana. Ilifika sehemu watu walijichangisha fedha zao. Timu, nakumbuka kuna kipindi ilienda Morogoro, timu yetu ilikuwa na kijana wetu alikuwa anaitwa Usingi, Dickson Usingi, ndo alikuwa anatembea na hiyo timu. Imefika Morogoro timu vizuri, baadhi ya vijana wetu wakawa na viatu, tukapigiwa simu tukatuma hela, tena hela ya serikali ya kijiji. Mimi nakumbuka mtendaji wa kata yupo hapa atasema, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kijiji, nikaambiwa mwenyekiti, vijana kule wanahitaji msaada, tunafanyaje? Nini, kuna viatu, malazi na nini, zinahitajika milioni 2 kama na 800,000 kama sikosei. Kabidi mtendaji wangu wa kijiji nimwambie tufanye juu chini ipatikane hiyo hela. Hela tukawatumia, hela nyingine ilikuwa ni ya kununua viatu, lakini viatu vilivyoenda kununuliwa tukaambiwa sisi viatu vinauzwa 60,000 60,000, wakaenda kununua viatu vya 30,000 30,000, hela zingine wakagawana. Kuja kuuliza huyu aliyekuwa na timu Dickson Usingi, ikafika sehemu mpaka wakampiga na makofi. Nadhani mtendaji, viongozi wengine mlikuwepo, mnalijua hilo. Timu ikarudi ikaja ikaenda Tabora. Serikali hiyo hiyo ya kijiji tena ikatoa hela kama milioni na kitu, ikaenda Tabora. Ikafika Tabora timu ikacheza, hela zikaisha, ikarudi tena huku wafanyabiashara na hao wadau wa michezo na kwenye majiko yetu ya dhahabu waanze kujichangisha hela, tukatuma hela. Kuja kurudi hapa hela zingine zimepigwa. Ikaja ikaenda tena nani, ikaenda Kigoma. Kigoma ndio ikaenda na kutelekezwa kabisa. Nilituma mimi kwenye mfuko wangu 1,200,000, mimi kama mwenyekiti wa kijiji. Ikabidi nitoe hela yangu mfukoni niwatumie angalau vijana warudi hapa. Sasa kwa nini nayasema haya? Nayasema haya kwa sababu mkurugenzi wa hii timu akae makini sana na uongozi atakaouteua kuisimamia hiyo timu. Tusije tena tukarudi huko huko. Mgodi huu ulikuwa unatusapoti mno, umewahi kutoa milioni 20 wakapewa watu wakazigawana tu. Sasa hatuwezi kuwa na uongozi wa namna hiyo. Unapochaguliwa ukawa kiongozi, angalau jaribu kuwa mwadilifu hata kidogo. Sasa hata yule anayetoa hela, hebu jaribu sasa kuwa makini na hizo hela za mtu. Sio mnafika kule tena mnaanza kugawana hela, wachezaji hawana chakula, hawana malazi, hawana viatu. Hela za viatu na malazi mmepewa, wachezaji mnawaachaniza. Mimi tu niseme kwamba kama wazee wa Kakola, Niwaombe sana, nimwombe sana mtoto wangu mkurugenzi Mizingo kwamba ifike sehemu sasa kwenye hili, kwa sababu tumeamua tena turudi kwenye mchezo. Jaribu sana kukaa na hawa wadau ambao ni wadau wa mchezo, wazee ambao wenye akili nzuri, ili angalau timu yetu itembee kwenda mbele. Tofauti na hivyo utakilaumu kijiji, utailaumu kata, utailaumu halmashauri kwamba hawa watu wameniachaniza, ila kumbe wamekuachaniza kwa sababu ya ujinga wetu tulionao huku chini. Watu wanaangalia hela ya mfukoni, hawaangalii huko. Yaani ukitoa milioni 5 wanaanza mimi nichukue ngapi hapo na huyo achukue ngapi hapo. Toka mimi vijana wako hapo wakakola wataniambia kama nayaongea haya ni ya uongo. Mimi nadhani hayo ndio ilikuwa mawazo yangu niyatoe hapa kwenye uongozi, kuwa makini. Asanteni sana.
Na mkono hapo kwa mzee.
Asante mwenyekiti wa kikao na mchungaji OCD Masomi. Umetoa injili kidogo hapo. Ni kweli kwenye ushirikishwaji kama alivyosema mwenyekiti mstaafu ni kwamba yaliyopita si ndwele, lakini pia tuiangalie timu ya Guli ilikuwa kwenye eneo lipi na hii Mizingo iko kwenye eneo lipi. Yawezekana mazoea yaliyofanyika kule ni kwa sababu timu ile ilikuwa kama ya serikali. Huu ni mradi wako kama Azam na wengine. Alichokisema huyu, uwe makini. Wasisi wapo, wazuri na wabaya wapo. Katibu huyu hapa nimemsikiliza mpaka amemtaja mchungaji Masome hapo OCD kwamba aliwatelekezeni. Yawezekana ukawa tena balozi mzuri wewe wa kutusaidia watu wazuri kwenye timu ya Mizingo. Sawa. Kingine, isiwemo siasa kwenye hii timu ya Mizingo. Hilo nalo lilichangia timu ile ya Buli, siasa ilikuwa imepamba moto kati ya CCM na Chadema. Hatuwezi tukaenda kwenye mradi wa mtu binafsi. Tuwatafute wazee wenye hofu ya Mungu, walio makini, ambao kumsaidia kusapoti mradi wa mtu. Wengine hawaogopi kabisa kwenye mradi wa mtu. Huu ni mradi, hii ni biashara, anawekeza fedha kila siku. Nawakuta hao vijana hapa wanaishi, wanakula na kunywa hapa kwa Mizingo hapa. Kuiendesha timu ni gharama sana, lakini turudi hata biashara. Alikuwepo mama mradi hapa, tunaanza sasa kwenda ndani zaidi na Ibra mume wake. Hata wewe biashara yako hii hapo, usipokuwa makini wewe mwenyewe inakufa. Usimamizi, management, utawala. Usiposimama tu wewe Mizingo hii hapa, hii hoteli hii nabaki gofu. Vivyo hivyo hata kwenye timu yako utafute washauri wazuri, wasimamizi wazuri, wanaweza kukusaidia hata kama unaumwa, timu inasonga mbele, biashara inasonga mbele. Unless otherwise unabaki jina tu. Siasa isiwemo kabisa. Washauri wazee waasisi kama ulivyotaja hapo, wapo wazuri, wapo wabaya, tuwachague, tusiwatukane, ikiisha pita hiyo, tuwachague. Huyu ni mchezaji wa siku nyingi, atatusaidia. Wazuri waasisi kama ajenda inavyosema au kipengele, wapo, lakini wabovu wapo, hatuwataji. Kwa hiyo tukushauri sana na uwe makini sana kama alivyosema babako hapa, Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu. Na mimi nilikuwa madarakani mpaka mama Hawa pale, si mama Hawa, watu wengine walipelekwa ndani, anadai timu, anadai hela timu ya Guli, wakati hizi hela zilikuwa zitatoka zingine kwenye serikali ya kijiji chetu. Huyu hapo mama Hawa, mke wa nani hapo, wa Shabani. Uongozi ukiyumba tu uongozi, hata hoteli waga ziko hivyo, hata biashara, hata plans. Asante sana.
Asante. Maoni mengine na mawazo mengine, niende kipengele kinachofuata na kinachosema kununua wachezaji imara watakaounda timu ya Mizingo Football Club wenye uwezo mkubwa watakaokuja kuungana na wazawa. Kwenye hii ajenda au kwenye hichi kipengele tunaona tayari kwenye Mada za juu tumeshapita nayo. Kwenye zile mada, kwenye zile ajenda za juu naona tumeshapita nayo kabisa. Naona hii tuiache kwa sababu tayari ina majibu yake na tumeshazungumzia. Naomba niende kwenye kipengele kinachofuata. Kipengele kinachofuata ni ofisi ya timu ya kujitegemea. Hii pia, hichi kipengele cha ofisi ya timu inayojitegemea, hii ningependa pia kusema hii tuliache kwa uongozi na management nzima ya mkurugenzi. Tutaona namna gani ya kutengeneza ofisi ya timu, sababu timu kama timu inatakiwa na ofisi yake ya kujitegemea, ambapo wadau mbalimbali wa michezo wataweza kuleta maoni, mapendekezo kwa ajili ya uendeshaji wa timu. Pia naona na hii haina maelezo mengi. Naona hizi ajenda, hivi vipengele viwili vinavyofuatana, naona tayari vyenyewe tutavifanyia kazi. Naomba niende kwenye kipengele cha G. Hichi kinahusiana na ushirikiano wa kusapoti timu kwa wadau na wadau binafsi. Maana yake hapa sasa tunahitaji support. Tunahitaji support kutoka kwa wadau mbalimbali wa michezo, na hii naomba iungane pamoja na kipengele kinachofuata cha vifaa vya michezo. Maana yake hapa sasa tunahitaji support kutoka kwa wadau mbalimbali. Kuna wadau hapa tumewaalika, tuko nao hapa. Pia tulikuwa tunaomba support kutoka kwao, support ya kutusupport mkurugenzi, kusupport team. Maana yake hapa kuna vifaa vya michezo vinavyotakiwa vinunuliwe, viandaliwe kwa ajili ya timu. Ningependa nivitaje na zeni niwakaribishe wadau kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Twende kabisa tunamaliza. Timu inatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Inatakiwa kuwa na soksi pea 3, inatakiwa kuwa na jezi pea 5, kwa sababu kwa sasa tunahitaji iwe na vifaa vya kujitosheleza. Tunahitaji tu na training kit, zile jezi za mazoezi zinazokuwa zinakaa kama singlet, inatakiwa tunazo pea 2. Pia inatakiwa tu na bibs za mazoezi, inatakiwa tunazo pea 2. Pia inatakiwa tu na vihunzi vya chuma na vya plastiki vile vya kufanyia mazoezi vya kurukia. Hapa sasa hii naomba nilete kwenu wadau, tujaribu kusapotiana, tujaribu kusupport timu ya Mizingo. Hapa naona kuna wadau kutoka soko la dhahabu, kuna wadau mbalimbali wa michezo. Kwa kipengele hichi naona sio ajenda ndefu sana ya kusema kwanza kuijadili. Hii ningeomba tuende moja kwa moja.
Kabla tujafikia hapo kwenye wadau kusapoti, ninavyoangalia hivi vifaa naviona ni kama mfano socks pair tatu ni chache sana. Asubuhi wachezaji wanaingia mazoezini, anaporudi zile socks hawezi kuzitumia tena. Jioni anaingia tena mazoezini, zile socks pia zinawekwa. Kwa hiyo mimi naona hapa idadi ya socks ni chache sana. Socks zinahitajika nyingi, kwa sababu inawezekana mtu anafua, inawezekana labda ni masika zisikauke. Kwa hiyo hapo kwenye socks tunatakiwa kuongeza, hazitoshelezi. Lakini pia kwa sababu sisi ni wadau, sidhani kama tunashindwa. Jezi pair tano pia ni chache jamani. Yaani mchezaji anapofanya ile labda yuko anafanya zile physical activity uwanjani, jezi inaloa, hawezi akairudia tena. Kwa hiyo anatakiwa angalau tunakuwepo nyingi. Kwa kuwa wadau tunao, sidhani kama watashindwa kwa hili. Mungu atusaidie pia. Na kuna training kit nimesema pea mbili, Game zinakuwa training game, lazima wanabadilisha zile jezi bibs kwa ajili ya timu A na B wakiwa mazoezini. Kwa hiyo pia zinahitaji hapa kuongezeka. Lakini kuna viunzi vya chuma na vya plastiki havijatajwa idadi. Lakini hapa pia nitamani kuona first aid kit. Mchezo wa football ni contact game, kwa hiyo watu wanakutana mara nyingi, tunatokea injury. Kwa hiyo lazima pia first aid kit itakiwa ionekane hapa. Ni muhimu sana timu kuwa nayo ili kuweza kwa yale majeraha madogo madogo na ile mikwaruzo midogo midogo kwa wachezaji. Nadhani ni hivyo, maybe labda vingine itakuwa management labda ina vitendo kuvinunua, kwa hiyo hatujaviongelea sana. Lakini pia nadhani kocha lazima pia awe na kuna ni bao kama pale vinamsaidia kwenye ufundishaji. Kwa hiyo pia na yenyewe ni muhimu kuwepo kwa ajili ya kurahisisha. Hawezi kuwa tu kila siku anaeleza kwa mdomo kwamba wewe utakimbia hapa, kata kona, aruka hiyo koni, fanya hivi. Sidhani. Kwa hiyo lazima kuna wakati anakaa nao kama darasani, anafundisha hapa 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 hapa, hii drill utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa hivyo. Kwa hiyo tukiwawezesha hivi vitu, na imani kubwa timu yetu itafanya vizuri na tutapata vipaji, na kwetu sisi ni kuibua vipaji, na tukishaibua hivyo vipaji tunatamani kuwaona wachezaji wetu pia wakicheza mbali zaidi ya mahala hapa. Kwa hiyo tujitahidi wadau kusaidia kadri tutakavyoweza. Asante.
Mimi niombe sasa kushauri kwamba kwa kuwa hii ajenda tumeibariki na bahati nzuri afisa ametuelekeza kwamba vitu fulani vinatakiwa kuongezeka. Sasa management iandae siku maalum kama vile harambee, wadau wapatikane, tuje tuchangie kama ni hivyo vitu vinatakiwa, sababu leo ilikuwa ni siku ya kubariki hivi vitu. Kwa hiyo baada ya hapo, andaa siku maalum ya harambee, tuite wadau tuje, ili tuje tukasapoti timu. Asante sana.
Asante kwa wazo zuri.
Ya, nilimuita mkurugenzi hapa tukawa namnong'oneza, nikamwambia mbona huwa unatuita tunafanya mambo makubwa sana, na mimi tangu nikae hapa huwa sina mashaka na watu wa Msalala. Hebu andaa siku moja inajua watu waje hapa waweke meza, wataalamu wa kuchapa wachape, uondoke na vitu ambavyo vimekamilika, kwa sababu nikiangalia socks pia tatu anaweza yeye au unatafuta mmoja, yaani hivi ni vitu vya kufanya mtu huyu mmoja. Tunataka utakapoita watu waondoke mizigo ikiwa tayari na begi, unajua kabisa kuna jambo la kufanya nini la kuendelea nalo. Nani ajuae katika siku ile labda wakaondoka hata na marekebisho kabisa ya uwanja. Mimi bado nalia sana na uwanja. Kwa hiyo andaa siku maalum, tusije na haya leo tumekuja ili tujue kwamba serikali inafanya kazi. Sasa serikali ianze kuzunguka meza na kitu kama hiki. Kwa hiyo tuandalie siku, tumevunja vitu, tunakuja hapa tunafanya. Asanteni sana bwana Musa.
Naona hii ajenda tayari imeshafafanuliwa na mimi nipitishe kama mwenyekiti. Tutaandaa siku maalum kwa sababu mpaka sasa tuko kwenye programu ya kuandaa sherehe ya Mizingo Day. Kwa hiyo tutaingiza kwenye mlolongo siku hiyo. Naomba hii ajenda kwa sababu tayari imeshafafanuliwa, naomba tuache tuachane nayo kwa sababu tayari imeshapata ufafanuzi mzuri. Naomba tuende kwenye ajenda, kwenye kipengele cha mwisho kwenye hii ajenda namba 3 ambacho kinasema kimeandikwa kuanzisha ligi. Naomba nimkabidhi afisa habari, naweza kusema afisa habari aifafanue kiundani zaidi kisha tuendelee.
Asante. Mwanzo nimemwangalia OCD kwamba baada ya mashindano yenu ulipotea ukatoa sababu ndio, lakini sasa kwenye ajenda zetu hapa tumeorodhesha kuanzisha kwa ligi, na hili ni la mkurugenzi mwenyewe atalitolea majibu, kwa maana tumekuja hapa na Msalala sisi kwa Kiingereza sasa, kwa niaba ya Msalala tunajiita the pride of Msalala. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya Msalala, na ndio maana viongozi wamefika hapa halmashauri, na tukisema kuanzisha kwa ligi maana yake itakuwa ni ligi ya halmashauri.
Mpaka timu za Msalala zitafika hapa kuja kucheza. Kwa hiyo kwa sababu ni uanzishaji wa ligi, mkurugenzi sasa atuambie ligi inaanza lini, mshindi atapata shingapi, mshindi wa pili shingapi, mshindi wa tatu shingapi, kocha bora, mchezaji bora, mfungaji bora, haya yote ya kwake. Wachezaji wote wako hapa na makocha mpaka wa mbali kidogo wapo hapa, wao wanasubiri majibu kutoka kwa mkurugenzi. Atuambie ligi inaanza lini, watu wakajiandae waanze kupasuana.
Karibuni kwa maoni, karibu.
Mimi nafikiri kwa uzoefu tulionao kuhusu mambo ya ligi, mdau atasema mimi natoa milioni 10. Sasa swala la mgawanyo kwamba atachukua milioni ngapi, mchezaji wa kwanza sijui na nini, hayo sasa ni management. Lakini yeye aseme mimi nataka nitoe milioni 10, lakini ligi inaanza labda mwezi wa 6. Alafu mambo mengine yale yote yanayofuata ni management itasimamia. Asante sana.
Asante kwa wazo zuri. Naomba moja kwa moja tumkabidhi mkurugenzi atujibie. Karibu mkurugenzi utujibie. Naona watu matumbo yameshaanza kuwaka joto huko.
Asante mwenyekiti. Swala la ligi siwezi kulisemea sasa hivi mpaka nipewe mwongozo kamili ili kusudi nitawajuza. Uzuri wachezaji mnanijua, huwa natoaga mpaka anayetoa assist hadi goli huwaga na posho yake. Kwa hiyo bila hilo halina shaka yoyote. Tawajulisha.
Naona limeshapatiwa majibu. Maana yake atatujuza, na mimi nipo kama mwenyekiti na management tutawapa taarifa. Hapa ajenda tunahama ajenda au kuna maoni? Naona hiyo imeisha. Naomba tuende ajenda namba 4, mengineo. Karibu.
Nashukuru nilikuwa nanena na mkurugenzi hapa, mkurugenzi kaniambia hebu nitajie nitoe mtita gani. Nikamwambia mkurugenzi, mimi sijawahi kumiliki uchumi kiasi hicho. Sasa naweza nikakwambia labda timu ikawa ya kwanza inaweza ikawa toa milioni 1. Akasema ndogo kiasi hicho. Kwa hiyo mjiandae. Inaweza ikawa timu mshindi wa kwanza anaweza kupata milioni 18, milioni 40 na kuendelea. Tuko vizuri, tuko Mizingo hapa, hakuna shida. Na kama alivyosema, hizi sio ajenda za kuchangisha leo. Amesema OCD. Kweli sio siku ya tatu. Hii nadhani mlikuwa mnatupa maelekezo tu kama tunajiandaaje. Lakini sasa mengineo niseme kitu kimoja. Naomba nikazie maarifa, kuna sehemu moja. Wazee wangu wamesema, mwenyekiti wa kijiji mstaafu amesema, katibu mwenezi amesema hapa, na hii ajenda kuna kipengele D, ushirikishaji wa wazee waasisi wa mpira tofauti na hapo awali. Ina maana kuna kitu kilishafanyika hapo awali, mnakijua ninyi, mmekitaja. Sasa hatutaki kwenda kule. Hebu kabla hamjasema na hawa wazee, mliona kumbe mmewakosea, kwa sababu kama umesema tofauti na hapo awali, ina maana kuna kitu akienda sahihi. Unaona? Sasa hii timu ni ya Mizingo. Hii timu isiingiliwe na masuala ya kisiasa. Tunaomba kabisa. Siasa zikiingia hapa, mtaanza mtamsukuma hapa, mtamsukuma hapa, tatokea hapa, mnafika sehemu anajikatia tamaa, shangaa amevuja jasho wakati wa baridi. Sasa itakuwa ni kazi ngumu sana. Naomba wazee, mshaurini huyu kijana wetu, ana maono, ana ndoto, tufanye, tumsaidie, tusikimbilie kwa maslahi sana. Maslahi yapo yatakuja tu, kwa sababu huu ni uwekezaji. Kwa hiyo mimi naomba Mizengo, usiruhusu mfumo wa kisiasa uingie, utakutikisa sana. Japo kuwa siasa haikwepeki na ndio tunaokuzunguka. Kwa hiyo naomba wazee wangu, mrudieni huyu, mshaurini mahali pazuri pa kupita. Yaliyopita si ndwele, tufanye nini? Tugange yajayo. Na niseme kitu kimoja pia kwa ushauri pia. Leo hii tumekutana na wadau wa michezo, tumekutana na serikali pamoja na ofisi wachezaji, pamoja na mratibu au mkurugenzi wa timu, pamoja na management yake, nani, safu yake ya utawala. Lakini kuna kipengele kimoja tukiita wadau ili mambo ya michezo yaende sahihi, pia tuomba tusiwasahau sana. Tunapojadili swala la futiboli, tuko chini ya TFF. Kwa kwetu sisi tuko chini ya KDF.
Kuna baadhi ya mambo tutawaambia humu humu, wanaweza wakatujibia. Kwa hiyo kwa nyakati zijazo, waandaaji kama tunaita wadau, tuangalie tuende mbali zaidi, kwa sababu wale ndio wanayetunza, wanayeratibu mambo yote ya mipira wa miguu. Wale ndio wasimamizi. Serikali yupo tu kama msimamizi wa juu, lakini wanayesimamia na kutunga kanuni kabisa za michezo husika ni chama cha mpira husika au chama cha mchezo husika. Kwa hiyo naomba kwa ushauri wangu, wakati mwingine tuwakumbuke, ili basi ikifika sehemu ya kuwabana kama wadau, na wao watatusaidiaje? Viwanja viko chini yao. Leo tukisema tukienda kuomba uwanja, tutaenda KDF pale kuomba uwanja, tutamwona mwenyekiti wa KDF. Kwa hiyo unaweza kuambia uwanja ni wa kwenu, hauna hata malipizi, mnafanya mazoezi usiku na mchana nyakati zote, tupeni ratiba ya kwenu, tutakuwa tumefarijika kufanya hivyo. Naomba niwasilishe kwa hilo pia. Asante, karibu.
Nitangulize shukrani za dhati kwa mkurugenzi pamoja na management yake. Kwa kuwa tuko ajenda mengineyo, napenda hapa ili tuweze kutembea sehemu salama ni lazima tutembee kwenye katiba. Nadhani timu yetu ina katiba ambayo inaongoza kwa kila jambo. Kwa hiyo katiba izingatiwe, kusiwepo na vitu vingine vya kuchomeka ambavyo viko nje ya katiba. Kama katiba ilivyoandaliwa basi ifuatwe. Lakini pia kama kuna inapofika wakati wa kusajili ama kufanya malipo kwa ajili ya timu yetu kuwa sehemu salama, tufanye hivyo kwa wakati, kuepuka kupigwa penalti za kuto kuwajibika kwa wakati. Lakini pia wamesema hapa hapo awali yaliyopita, inawezekana labda uongozi ulizoeleka. BMT ina kwa sheria zake kila baada ya miaka 4 tunatakiwa kufanya uchaguzi wa viongozi. Kwa hiyo timu itakapofikisha miaka 4 inatakiwa nafasi zitangazwe, watu waombe na wachaguliwe katika nyadhifa zinazostahili. Kusiwepo na mazoea kwenye timu. Kwa hiyo timu isimamiwe kwa kufuata katiba. Hapo tutasonga mbele na tutafika. Lakini pia niwakaribishe ofisi ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ipo kwa ajili yenu. Karibuni sana, na tunawakaribisha pia kutusapoti kwa pale ambapo mnaona tunastahili kusapotiwa. Sisi tunapokea mawazo, michango, kwa sababu sisi tunaibua pia vipaji kuanzia huku shule za misingi, sekondari na wote. Lakini pia ikikupendeza mkurugenzi, unaweza pia ukaanzisha hata timu ya under 17 kwa ajili ya kuibua zaidi vipaji, kwa sababu lengo sisi ni watu katika jamii yetu wafike mbali kimichezo. Lakini inaweza pia ikawepo hata timu ya wasichana. Yaani lengo ni kuitangaza halmashauri yetu ifike mahala pa juu. Tunaona kama mwaka huu timu ya watumishi ilipata ubingwa kati ya timu 185 za Tanzania nzima. Kwa hiyo Msalala tuna vipaji na tunaweza. Kwa hiyo tukiamua tunaweza. Kwa kuwa leo tumeambiwa tunashauriana, basi tushikilie hapo na tusonge mbele. Kila kitu kinawezekana. Na bahati nzuri rais wetu anaunga mkono sana hili swala la michezo. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia nishukuru kwa sababu pia nimepata dondoo, kuna jogging iliyoanzishwa. Pia tushiriki jamani kwenye jogging. Tushiriki kwenye jogging kwa ajili ya afya zetu. Kufahamiana. Leo nimefahamiana na watu ambao sikuwahi kufahamiana nao. Kwa hiyo michezo inatuweka karibu, inajenga urafiki, inajenga undugu na ujamaa, lakini pia inaweza kukupa ajira. Kwa hiyo tujitahidi kwa hilo. Sisi tunawakaribisheni sana halmashauri ya Msalala. Mimi nipigie simu muda wote, wakati wote, simu nitapokea, tutasemezana, tutashauriana na kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni sana.
Asante. Kuna
Asante ndugu mwenyekiti kwa ajili ya ajenda ya mengineyo. Mimi ni msemaji wa Msalala Veterani ambaye ndio imeanzisha jogging, na natumai hata mheshimiwa pale OCD nilikutumia message yangu, OCS nilikutumia message, sijui kwa sababu ya shughuli za kutusaidia ndio maana hamkufika.
Nilikuwa naongea na MC hapa, wanamwambia Jumapili.
Kwa hiyo niombe tu kupitia kikao hiki, imekuwa ni fursa pia kuwaalika, lakini pia ni njia mojawapo ya kuhamasisha michezo. Kwa hiyo niwaalike kila Jumamosi na Jumapili asubuhi tunakutana pale, T-shirt zipo za kuvaa, tutapanga ni wapi tunakwenda na kurudi shule ya msingi Kakola pale. Tunakutana pale saa 12:30 asubuhi shule ya msingi Kakola A kwa ajili ya jogging. Kwa hiyo niwaalike wote wa jinsia zote, wa rika zote, karibuni kwa ajili ya kushiriki jogging. Pia ni kuendeleza ilani. Tunaendelea kuendeleza ilani yetu kwa sababu sisi kama walivyosema wanasiasa tusiingize siasa, lakini nataka niwaambie tu kwamba chama kilichopo ni kimoja cha CCM, vitu vingine hivi ni bandia. Asante sana.
Asante, karibu mzee.
Hello? I say mimi niko kwa majina naitwa Samuel Nsulwa Sendama Rutonja, lakini hapa yamezungumzwa mambo mengi, niko kwenye mengineyo. Nimesikia makocha, nimesikia watu wa nidhamu, lakini sijasikia madaktari ambao wanaweza kuwawahi vijana wetu pindi wanapokuwa wamepata injury ndani ya uwanja. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo.
Okay, asante. Ningependa pia nimpe nafasi ya upendeleo. OCD sijamsikia akiongea. OCS, eti OCD, OCS. Naomba umpe mic naye japo azungumze.
Michezo, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kuiona siku ya leo, sisi wote ni mashahidi, mambo ni mengi. Pili, nimshukuru mkurugenzi wa Mizingo kwa kuanzisha Mizingo Football Club. Mimi ombi langu lilikuwa ni moja tu, kwenye Mizingo pale aongezee na Kakola. Watu wakisikia jina la Kakola linaenda mbele zaidi, nafikiri kwa inapendeza. Sijui taratibu zikoje, lakini ikiwa Mizingo Kakola Football Club inakaa vizuri zaidi.
Asante.
Pili, nishukuru meza kuu toka halmashauri, nishukuru wadau wote kwa muda wenu. Tutambue thamani ya michezo. Nafikiri sasa hivi unaangalia dunia iko wapi kuhusiana na michezo. Michezo ni ajira. Dunia nzima inaangalia swala la michezo. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja, wadau wote, wananchi wote, tusapoti Mizingo. Hii timu tuone kama ni ya kwetu. Kuna mtu alikuwa anaulizia kiwanja kiko pale kinakaribia Bugarama. Bugarama ni Msalala jamani. Kwa hiyo tusiangalie kwa sababu iko Bugarama, lakini kikubwa tupeleke support. Nawashukuru sana.
Asante.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Ningependa umpe.
Naomba nichukue nafasi hii pia nimkaribishe afisa polisi jamii wa wilaya, naye azungumze kidogo na pia mfania naye.
Ndio. Asante.
Karibu sana.
Michezo, mimi naitwa SP Skanda, afisa polisi jamii Msalala, na mimi ni mpenzi wa michezo, ila mimi ni Simba na mimi ni striker. Nitajiunga veterani aliyosema inaendelea na jogging. Asante sana.
Asante pia.
Samahani mwenyekiti, timu ya polisi wasisahau, huyu OCS ndio golikipa wetu.
Okay, sawa. Naona ajenda tulizonazo zimefika mwisho. Kabla sijaenda kwenye ajenda ya mwisho ya kufunga kikao, nimkaribishe mkurugenzi Maresha Emmanuel Mizingo ana la kuzungumza, then twende kwenye ajenda ya mwisho. Karibu.
Asante mwenyekiti. Mimi nipende tu kuwashukuru kwa kutenga muda wenu kuja kujadili haya mambo tuliyokuwa nayo. Nipende tu kukushukuru mkurugenzi OCD, niwashukuru sana kwa sababu umeacha kazi kwa ajili ya hili jambo,
Kwenda siku moja nikawa mkurugenzi, unaona nimemaliza kuongea.
akiwepo na OCS. Nashukuru sana kwa uwepo wenu kuja hapa kuacha majukumu yenu, nawashukuru sana. Huyu ni polisi jamii, polisi kata, polisi jamii wilaya. OCD aliniambia ni bora aje naye asije yeye, na mimi nikamwambia na kuomba uje naye mwambatane, aje atusikilize ajenda zetu. Nashukuru sana afisa. Nipende tu kuwashukuru maafisa kutoka ofisi ya halmashauri ya wilaya.
Nipende kuwashukuru kwa mwitikio wenu, bila shaka mmeacha majukumu na ninajua kabisa mlikuwa mnakuja watano, ila kulingana na majukumu ya kikazi yamewabana. Nipende sana kuwashukuru, akiwepo na Mr. Hema. Hema ni babangu. Wewe ni mzee wangu. Nipende sana kwa uwepo wako na kwa mwitikio wako. Ndugu zanguni, wazee wa Kakola, nipende sana kuwashukuru kwa kuacha kazi zenu kuja kutusikiliza na kwa mawazo yenu mazuri. Na nyie wakina mama, nipende tu kuwashukuru, mmeacha kazi kwa ajili ya kuja kumaliza hili jambo. Tunashukuru sana ndugu zanguni, watu wote mliohudhuria kwenye hiki kikao, nipende tu kuwashukuru. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa sababu niko mwisho mwisho, nipende kumpa nafasi ya upendeleo mwenyekiti wa kitongoji hapa tulipokaa, naye ana neno, then niende kwenye ajenda ya mwisho. Karibu mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi cha kwanza tu nimshukuru Mizingo kwa kutukaribisha kuja hapa kwenye kikao kama hiki. Nadhani usife moyo. Kwa kweli yaliyozungumziwa hapa uyashikilie. Tunapenda sana maendeleo kwenye kijiji chetu na Msalala kwa ujumla. Nishukuru jeshi la polisi OCS na wenzio ulioambatana nao kwa ujio wenu, na wapongeza sana. Tuweni tuna moyo wa hivyo, linapotokea la hivi tunakuwa pamoja ndugu zangu. Asanteni sana. Nashukuru sana na wazee wa kikundi wa mchezo huu wa kina mzee Rupande, naona ndo wazee wa timu hii. Mkaze buti kabisa, mwache hizi sababu mtatuangusha. Unaona, wakina mama mliohudhuria hapa, jamani, tuweni na moyo, tuendelee kushirikiana, tumshike mkono Mizingo. Asanteni sana, nawapongezeni sana, tuendeleeni kushirikiana. Karibuni Kolani kwa mara nyingine, asanteni sana.
Asante.
Asante mwenyekiti. Nipende tena kumshukuru jina ni ngumu sana. Na nipende kumshukuru Nyarusana. Nyarusana huyu kuja kufahamiana naye ni pita pita zangu za nilikuwa na hangaikia leseni. Kwa nahangaikia leseni, nimefika pale halmashauri nikamkuta kwenye ofisi ya Ngeleja. Huyu dada ndio alinipa ushirikiano mpaka nimefikia hii hatua, na alikuwa ananisaidia tupite hapa upate nini kusudi. Kwa hiyo nimshukuru sana, huyu ndio aliyesababisha
Kupata leseni ya Mizingo
kupata leseni ya Mizingo.
FC.
Hapana.
Mizingo.
Mimi nilikuwa nafuatilia leseni, leseni langu binafsi, sio la Mizingo FC. Kwa hiyo na huyu ndio akaniulizaje, hivi Mizingo nayo isikiaga kule nacheza ndio wewe? Nikamwambia ni mimi ndio mmiliki. Kwa hiyo ikabidi nikae naye, akaanza kuniuliza kama timu imesajiliwa, nikamwambia ingia kwenye mfumo, akaingia kwenye mfumo akaiona, akaniambia natamani sana niwatembelee Kakola ili kusudi nije nikupe na ushauri wa kuiendekeza. Kwa hiyo nipende sana kumshukuru. Huyu ndio aliyenipa mwongozo mpaka kufikia hii hatua ya kumuita kuja hapa. Asanteni sana. Na wewe una la kuongea?
Karibu.
Jamani, nasimama kwa ngoja nijitambulishe majina yangu vizuri. Kwa majina naitwa Nyarusana Wambura Chacha. Mimi ni mzao wa mkoa wa Mara, Serengeti, lakini mimi ni Mtanzania, nchi nzima mimi ni kwetu. Ni afisa michezo katika kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo, halmashauri ya Msalala. Nimshukuru pia Mizingo, amekuwa karibu sana na ofisi yetu ya utamaduni na michezo, ametushika mkono wakati tukiwa na Uhitaji, maana kuna wakati tunakuwa na mashindano. Kwa hiyo tukiwa na mashindano UMITASHUMITA huwa peke yetu hatuwezi, kwa hiyo tunawatembelea wadau wanatushika mkono, na yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo na wengine msistaajabu nikawafikia kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwenye UMITASHUMITA, UMISETA na hata kwenye timu ya watumishi ambayo ni mashindano ya SHIMISEMITA. Kwa hiyo namshukuru sana jamani. Kwa hiyo na wadau wengine tuige moyo kama wa Mizingo ili halmashauri yetu isonge mbele. Niwashukuru pia wote kwa mara tena ya pili. Mungu awabariki OCD na management yako. Nipo pamoja nanyi, nitajitahidi na mimi kuwa nakuja kufanya mazoezi siku ya veterani. Nina imani sitakosa sehemu ya kufikia ili asubuhi nijoin kwenye jogging. Kwa hiyo nitakaribia. Asanteni sana.
Asante. Kuna neno la kumalizia. Karibu afisa umalizie alafu tumalize.
Kuna kitu nimekisikia kidogo, nataka nimkumbushe mkurugenzi. Wachezaji wanasema miguu imepoa, damu zimepoa. Kwa hiyo swala la ligi uchangamke.
Hilo litajibiwa mapema sana. Naomba nisimame. Itifaki zote zimezingatiwa na nipende kuwashukuru viongozi waliohudhuria katika kikao chetu hichi, nikianza na maafisa kutoka halmashauri, maafisa wa utamaduni na sanaa na michezo, OCD wa halmashauri yetu ya Msalala, OCS wa kituo chetu cha polisi Ilogi, polisi jamii halmashauri yetu ya Msalala na ndugu wengine wote, mwenyekiti wa kitongoji na watendaji wa kijiji, watendaji wa kata na wazee waandamizi wa michezo na wadau wote wa michezo, naamini itifaki zote zimezingatiwa. Badala ya kusema hivyo, naomba niahirishe kikao chetu hichi siku ya leo mpaka pale tutakapokutana tena. Amina.
Hey, yeah. Ah, Kakola, oh yeah. Mizingo FC, oh yeah. Umoja ni nguvu, maendeleo ni sisi. Oh yeah. Yeah. Tulikaa pamoja mezani, wadau wakafika kwa amani, kila mmoja akatoa mawazo ili vijana wapate nafasi zao. Kakola yetu inahitaji uwanja, ndoto zetu zisibaki uwanjani. Tunataka sehemu ya michezo ili vipaji.